Ugonjwa kaa heartburn.
Mm.
Unaona vitu kaa heartburn, vitu kama nini, vitu kama hizi stomach upsets nini nini.
Eh, zinatibiwa na virgin.
Virgin oil ama virgin mwenyewe. Unaona ukiwa na hizo mbili, jaribu tu hizo. Sasa kama huwezi fika bei ya virgin oil, tafuta nini?
Eh. Okay, just for the interest of the topic. Virgin oil inatoka wapi?
Virgin oil.
Eh.
Virgin oil kampuni yenye hutengenezewa sasa. Yuko tu mafuta kama hii ya kawaida, lakini sasa wafanyikazi wa huko lazima wakuwe mavajo. Unaona? Wenye huko sasa wanafanya kazi kwa hii kampuni. Hadi supplier, hadi wenye wanakuja na malori kuzileta kwa masuper, madistributor ni mavirgin.
Ni mavirgin. Okay.
Lakini si ati ni different na hii mafuta ya salad ingine.
Eh, imeguzwa iko na upako.
Ni ile ile tu, lakini sasa hii inatengenezwa na mavirgin. Hata mwenye kampuni ni virgin. Ah, wagwan, wagwan, miji, wagwan.
Wagwan, wagwan, wagwan.
How are you, sir?
Niko fiti kale tukaseo.
Uko best? Yeah, man.
Sasa nimejua kuongea Kikamba.
Ai, sahi kidogo kidogo nini, kidogo kidogo sasa ushakuwa cousin.
Yeah. Sema wakwata, sema wakwata kakikamba.
Wakwataka, eh?
Wakwata kakikamba.
Wakwataka kikamba. Na kena ni wathomwe na kena kitimba.
Ne wathomwa. Ah ah. These are my things.
Oh.
These are my fundamentals. Ndema keletu kaseo.
Kele tukaseo.
Eh, ne chao.
Ni chao.
Hapo sasa sema sema
Ah, hiyo sasa hiyo sasa unacheki hiyo tu yenye umenipatia hiyo.
mm.
Hii weekend na lala na nini nini. Hiyo weekend ni cousin. Hii weekend napita na cousin.
Ah, sawa. Sema Kartelo wavika.
Kartelo wavika.
Eh, yani Kartelo amefika sasa.
Oh, nilikuwa nimefikiria ni kuolewa. Unajua kuna ina nini
Ah, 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 ah. Hiyo ni kuolewa ni oh.
Ka
Inaiko hapo kwa ngoma yangu nikiambiwa nioe. Obinna, Obinna. Eh.
Wavika, wavika, wavika ni kufika.
Uh-uh, iko hapo. We, Kase. Kase kusema oa unasema aje? Huu ni watao anasikianga lakini hawezi ongea.
Anasikianga lakini aongeangi.
Hawezi ongea.
Sasa ngori sana.
Ni ngori sana. Lakini sasa sema Kartelo wavika.
Kartelo wavika.
Wavika. Eh, no ba.
Wavika. Nova.
Nimefika hapa eh.
No, no, nova.
Eh, sasa Obinna wavika.
Obinna wavika.
Eh, no ba.
Nova. Kaile tukaseo.
Eh.
Kaile tu fine fine.
Kale tukaseo eh, fine lady.
Kaile tu fine lady.
Eh, eh, hapo Mrs. Davido. Koriri cheza na pan. Oh, ni honest. Honest cheza na pan.
Ayones.
Hata finya. Jamaa anamurikishanga. Unajua anafaa finye pale kwa gallery. Kamera tena lakini hata finya. Ni jamaa fulani wa mawivu wivu.
Hata nini, hata kubadilisha hiyo shot.
Yeah, ni jamaa pendi kushare.
Yeah. Lakini sasa ameamua sasa leo tutupe tu mbao, leo ani tusifocus bana.
Ah, leo mi sioni hii kazi ikifanyika.
Ah, ngori sana.
Mm.
Noma.
But uko aje?
Mimi niko best bana.
Mtani mtani?
Mtaani tu rada fisa kuwapeleka na mokwa, kuwapeleka na rada pale.
Ehe. Ehe. Bado uko na tenje?
Mambo. Ai, tenje bado mokia, ai mokia bado niko nayo. Sasa unajua hii sasa ili nigeuzanga kukua mzee wa mamboto. Sasa mimi huko hivi ndio nikula mambo.
Eh.
Hata kaa kesho utasikia kuna shule hapo mtaani naenda trip.
Eh.
Sasa wanaenda na mimi sasa. Sasa mimi sasa ndio hapo hivi nakula.
Ah, wendo wa kuset.
Wewe unadhani inanibamba aje? Sasa zile matrip sikuendanga ati nikiwa mniaju.
Eh.
Ma Nairobi na ai kesho niko animal orphanage mbaya sana huko.
Unaenda zote sahi.
Napiga watoto mapicha na twiga.
Ah. Oh.
Imeniweka mboka mbaya sana.
That's nice, that's nice.
Mboto yuko wa 40.
Picha ni 40.
Picha
Unawatumia kwa WhatsApp ama unaiprint?
yoyote yenye utadai sasa.
Oh.
40 ni unedited, 40 ni 20 ni edited.
Oh. So kweli ni 10 bob.
Kuedit ni kinde.
Na unafanya kweli ni kuongeza tu opacity.
Ni si ni kuongeza hizo manini tu hapo hizo marangi rangi nini.
Marangi tu. Kupiga filter nini nini.
Unajua mboka lazima ukae ukiwa rada.
Ah, Phone World wamekuweka mbele.
Hapa wameniweka mbele bana.
Mm. Hata mi bado niko mbele hapa. Tembea na katablet kangu kamini.
Jo.
Eh.
Na imokia ebu nini imokia yu ni nishangaza. Sasa screen yuko njikaje?
Ni teknolojia.
Teknolojia.
Teknolojia. Eh, moto.
Hii ni mbwaya. My next phone itakuwa kaa hii.
Mm. Iko tu sawa, pole pole tu. Bonga na bonga.
Labda inaweza kuwa pia hii.
Eh, sasa wewe chagua kati ya simu na kazi. Eh, but miche nimejua hii simu sitaiweka chini kando yako. Eh.
Usiwari, usiwari. Siku hizi mimi hata nimereform mbaya sana.
Kartelo reform.
Siku hizi mbogi yetu tulisha set standard.
Eh.
Tulisema hii second half ya 2025 laptop kwenda juu. Siku hizi matenje hapa hakuna ati cha matenje nini nini.
Oh, but hii pia inaweza kwa ka laptop.
Ah, by the way, bado inaweza kuwa nikaa kinini pale.
Si ndio hiyo sasa, teknolojia.
Ai ai ai. Teknolojia. Na sasa keyboard inakuja hii pande.
Ndio hiyo sasa. Si of course.
Keyboard inakuja hii pande, nini inakuja hii pande.
Una balance. Eh.
Ah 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 ah. Ngori.
Hii simu unajua hata ina sense nani anaenda kutext na text.
Na sasa hizi ni manini kaa hizi mtu anaweza toa area gani? Juu sasa hata mimi sijaipata na mtu mtaa akiwa na nini kaa hizi.
Kartelo, focus, focus, focus. Phone world, phone world, phone world.
Oh, phone world, phone world.
Wacha tamaa.
Ah, lakini niko na Nokia hapa moja swafi ya kuwakunywa mbaya sana.
Iko fiti, iko fiti. Haya, karibu.
Bana.
Wiki imekuwa very interesting.
Imekuwa na mambo kibao.
Wiki imekuwa na mambo kibao.
Watu wanalimana huko, sijui Iran, Gaza, sijui Israeli, sijui wapi nini.
Yeah.
Bora wasiguze tu Gaza ya Vybz Kartel. Ama eh?
Oh. Oh, hiyo ndo Gaza wasiguze. Okay.
Hizo zingine wacha walimane.
Okay. Nimeona kuna video nilikuwa nimekutumia ya Virgin mwenye anatibu punda.
Ngori.
Hebu check this video.
Eh, ala tachena. Wala.
Yeah. So hebu explain to me how the two relate. Punda ni mgonjwa. Ati virgin akiruka juu ya punda, punda inapona.
Si ndio? Ni pure.
Ha?
Ni pure yani.
Piwa aje?
Si yani hiyo pureness, cleanliness is second to sasa unacheki hiyo venye yako pure sasa, ile nini inaitoka, unaona ile spirit mbaya inatoka ndani ya hii.
Godliness. Sio punda ilikuwa na ugonjwa wa spirit.
Hapana, ni spirit, si punda labda ilikuwa si ugonjwa ya kawaida, labda ilikuwa imeingiwa na nini tu.
Kartelo, unajisikia na una believe hizo vitu unasema?
Ah, walai, kwani unadhani si ndio, si ni vitu unadhani hii dunia yote unafikiria kila kitu inakuanga physical? Vitu mingi ni spiritual. Maisha yenye tunaishi sisi tunadhanianga maisha mingi ni physical, lakini sasa maisha ile mingi sana ni spiritual.
Ni spiritual. Ah.
Wewe unaona sasa hii punda labda kuna kwa unajua shetani hizi nilikwambia huko na branches mingi, labda kuna watu, kuna mademon wa kuenda kupeleka magonjwa, kuna wenye labda ni wa kuattack punda, unaona anatibiwa na vajo.
Kwa punda. Na anatibiwa na virgin.
Bikra tu ndio anaweza toa hiyo kitu.
Okay. Kuruka over.
Na si hata punda peke yake, si hadi wewe mtu. Si ndio saa zingine unaweza kuwa tu hivi unasikia ujui nini na kusumbua nini, ugonjwa kaa heartburn. Unaona vitu kaa heartburn, vitu kama nini, vitu kama hizi stomach upsets nini nini.
Zinatibiwa na virgin.
Virgin oil ama virgin mwenyewe. Unaona ukiwa na hizo mbili, jaribu tu hizo. Sasa kama huwezi fika bei ya virgin oil, tafuta nini?
Okay, just for the interest of the topic. Virgin oil inatoka wapi?
Virgin oil. Virgin oil kampuni yenye hutengenezewa sasa. Yuko tu mafuta kama hii ya kawaida, lakini sasa wafanyikazi wa huko lazima wakuwe mavajo. Unaona? Wenye huko sasa wanafanya kazi kwa hii kampuni, hadi supplier, hadi wenye wanakuja na malori kuzileta kwa masuper, madistributor ni mavirgin.
Ni ma-virgin. Okay.
Lakini si ati ni different na hii mafuta ya salad ingine. Ni ile ile tu, lakini sasa hii inatengenezwa na mavirgin.
Imeguzwa, iko na upako.
Hata mwenye kampuni ni virgin. Unaona?
Sasa yuko imetengenezwa pure.
Oh, that is how virgin oil is made.
Hivyo ndio virgin oil hutengenezangwa.
So mtu yote mwenye si virgin akishika hivi inaacha kuwa virgin oil.
Inaacha kukua virgin oil sasa inaanza kukua sasa.
So mi nikipatiwa sahi na mi si virgin, so bado ni virgin oil.
Wewe ukipatiwa. Wewe sasa ukipatiwa sasa wewe consumer si lazima akuwe virgin, lakini zile mikono zenye inapitia kuanzia yule mkulima.
Oh. Oh.
Unaona, kuanzia yule mkulima mwenye analima hizo vitu za kutoa oil, mwenye ataipeleka kwa kampuni, manufacturer, kila mtu huko sasa ni vajo.
Oh.
Sasa ndio maana inaitangwa virgin oil.
Okay.
Hata unajua hii kampuni ya mandege inaitangwa Virgin Atlantic.
Okay. Eh.
Si mwenyewe ni vajo.
Richard Branson ni vajo.
Yes, ndio.
Oh. Oh wow. That's interesting.
Yukwanga mavajo huko na role kubwa sana. Unaona ni ati kwa nini ati ilikuwa ati Messiah lazima azaliwe na vajo?
Eh.
Kuna kitu hidden message deep sana hidden kwa mavirgin, unaona?
Okay.
Wewe sasa unafaa hadi wewe unachekia hadi wewe ukiwa tu mtu yote kwa kampani yako hufai kukosanga mavajo wawili watatu.
Eh. Tuko nao. Tuko nao.
Hapa hapa location ama
Yes, Pamela, Kalebo, Dapper Man, wewe.
bana.
Wewe ukwangi nini?
Ha?
Unakwanga vajo?
Anda yes ndio. Ai, si ndio, si nini tu. Si ukimaliza shughuli uoshe, si unarudi default setting.
Eh.
Unarudi default.
Oh wow. Okay. Oh, okay. So I think Omoshe need to hire some virgins around, eh? Ndio Worklands organization.
Wewe wakilens. Wakuange sasa, yani hiyo, yani inakuanga ni kama yani inakuprotect from everything yenye ni dark spirit.
Inakucover. Okay.
Unaona?
So tajuaje au ni mavajo though? Because kusema tu sometimes
Sasa tutatafuta punda. So tutakuja tu tuweke tu punda pale siku ya interview, ruka.
ruka punda.
Ruka punda. Punda ikikosa kurauka.
Eh.
Ah, sasa we nini? We si bikra.
Okay. Okay. Nimekupata. Sawa. Kuna nini zingine zenye vitu zingine spiritual zenye zimefanyika that
Yes, ai, vitu si zinakuanga tu all over. Hizi vitu zenye watu wanaitanga nini? Hizi kitu kwa watu wanaitanga sijui ni wanasemanga ati ni mabelief ati yo sijui. Hizi si belief. Hizi si ati ni mabelief tu za kawaida. Kasa hii sasa unaona sasa kunasemekananga unaona ha?
matanga, ushaenda kwa hizo matanga?
Kasa sasa unaona ka juzi tu tulikuwa tumepeleka Morio nini, tulikuwa na Morio wetu tulikuwa tunaenda kuzikana huko hivi Western.
Eh.
Gari imekwama. Gari kukwama tulikuwa tu hata tumebakisha ka 1 kilometer tufike area.
Eh.
Ikasemekana ati huyu msee ati anafaa kudanganyiliwa ati gari inarudi, ati inarudi na Nairobi, ati ndio gari i start.
Eh. Eh.
Unaona? Kukataa kudanganyiliwa tunarudi na Nairobi, unajua iligeuzwa iangalie side ya kurudi na Nairobi, ikakataa. Mjamaa aliganda. Wanagandanga msee man, gari ikikwama msee anaganda anaambiwa lazima ukubali tuende. Akaganda, alikuwa anaingiwaje masoki. Hadi mimi niliparticipate. Mimi nilimkula mahedi mbaya sana.
Kupiga maiti.
Unaona tukwamisha unataka tushinde kwa rodi. Alikula wo. Na gari ikakubali, si ndio?
Mnapiga maiti.
Sivyo ndio, si huko tu huko nilisikia hizo ndio beliefs za huko. Na si ati ni beliefs, ni vitu zinafanya kazi.
Ah.
Unacheki? Hadi tukitoka sasa huko mazishi, tuliambiwa sijui ati kitu kayo ikiwa imehappen ati sijui tunafaa tupatiwe kuku fulani. Ati hiyo kuku tukifika sasa katikati tukirudi na Nairobi, tuitupe kwa barabara.
Okay.
Lakini hatukutupa. Tulikam tukaminya nayo kasembe hapo. Sasa sijui sasa kama kuna vitu itanifanyikia, lakini hakuna kitu inaweza nifanyikia.
Eh.
Mimi kwa na memory mavajo.
Oh, so hauja feel anything kwa mwili so far?
Mbaya. Sasa sijasikia kitu yoyote hivi weird weird.
Okay. Ngoja tu. Mliambiwa mtupe kuku kwa barabara mkafika nao mkaiminya.
Sasa hiyo jogoo nayo za kuna venye hadi tungeitupa.
Good. Okay. Oh, ilikuwa jogo.
So lakini ka hiyo ingekuwa ati ni punda ya mtaa yetu ati inatafuta vajo iamuke.
Okay. Eh.
Hiyo punda ingebidi tuikule. Hiyo ingebidi tu itoe nyama juu hakuna design yenye ingerudi, haingerudi, hainge recover.
Hakuna majo mtaa yenyu.
Hata hakuna. Ai, hata Kenya sijui ka Kenya at large iko na yenye wamebaki.
Eh, we okay.
Sidhani kuna yenye wamebaki.
We will find out. We'll find out. Let's do more punda jumping. We kuna vida fulani pia nilicheki ya kuna boys alikuwa amekaa kwa coma for 20 years.
So this boy is from the royal family. The royal family, the Prince of Saudi Arabia
Alikaa miaka mbao kwa koma.
is called Prince Al Walid bin Khalid. Alikaa for 20 years in a coma. Alikuwa na brutal car accidents in 2005. So alikuwa severely injured, fractured, akakuwa coma. Nakwambia budake akamchukua, akamweka kwa life support. Madaktari wote wakaambia budake, ni aje? Huyu boys ashae mchomwe kwa life support aende peacefully. Budake akasema zi.
Zai.
Na akaandika wase wera. Msee anaoshwa, anapigishwa luku, anapigwa cologne, anafanyishwa nini? Fiti every day for 20 years. Juzi Morio ameamka. Wallahi bilai.
Na sasa unaona hawa Waarabu sasa wamekuwa wanajua hii siri ya vajo ni venye sasa huku anga wame nini sisi wa Afrika. Hiyo hata hiyo koma ingekuwa iliisha kitambo, wangekuja hapo warukarukwe tu ni hivyo, hiyo story imekatika.
Kwani yeye ni punda?
Sasa miaka mbao. Lakini unacheki mimi na admire hiyo patience ya budake.
20 years Buddha. Imagine.
Budake yani anakaa miaka mbao. Unajua Kenya ati budako ati umezima siku mbili ati ya kuwe patient na wewe. Siku ya pili ashatafuta tent na masufuria.
Washaka ngoma hapo nje.
Wewe hata ushaza sasa kuchangishiwa.
Hai. 20 years bro.
20 years.
Yep.
Unajua kuna siku mtopsha huyu tu morio wangu mtopsha, unajua kuna siku tumempeleka mocha akiwa uhai, hatukuwa tunajua. Kumbe amezimia man, kumbe ilikuwa tu ni kinenge ya siku mbwekse.
Alifaint.
Alifaint. Alafu unajua sasa ni kinenge ya siku mbwekse, alafu bado unajua bado ziushika, unaona?
Yeah.
Ako kinenge lakini bado zinashika, anabugia kubugia, anapiganisha mavitu. Alizimia.
Mukampeleka mochari.
Kuzimia sasa tumemguza tu hapa. Tukasikia hii hapa ni kama kuna venye akuko.
Kuna baridi.
Alafu tukasikia ako na kabaridi baridi kidogo. Aizi tumeita manjege hapo tu hapo hivi na kimariamu hicho kinini chao na akapelekwa.
Tent teke teke, kitabu ya kuchangisha.
Tent teke teke. Mi kitabu nilikuwa nisha mi kitabu kwanza nilikuwa nimechangamka mbaya. Jango alienda akaamkia kwa mocha man. Wadhani mbogia mocha yusafishaje teke. Mbio. Na sasa unajua sasa alikuwa ashatolewa maluku. Sasa ako hivyo hivyo. Ai. Sasa usikia alitokanga city hadi Muyo hivyo hivyo. Walai.
Because unajua mocha nasikianga story ati kuna venye ukiamka, kuna msee nilihostingi kwa Obinna Show Live. Akaambia ati mocha ukiamka una yeye alikuwa na kazi, alikuwa na rungu.
Wanakuganda.
Ati ukiamka mocha anakurudisha penye umetoka.
Anakurudisha. Ye pesa hautoki nayo uko uwatolei mboka.
Wewe unaharibu biashara. Unaharibu biashara.
Ay. Ai, mimi nikajipata kule mimi, mimi sijui, mimi naweza goja hadi ile siku mnanikujia. Mimi naweza jifanya ai, mimi siwezi kubali ati mnitume.
Talala kwa hiyo friji baridi ndethe bro. Jua venye watu wanasuguliwangwa bro, alafu unatolewa vitu.
Ai.
Unafanyiwa nini unatolewa? Ni noma.
Ay, mi hapo nao ningo. Mimi nao itabidi tu mimi nao mimi naweza pita na huyo attendant kaa ghasia.
Ni noma.
Mimi naweza mkula mavidevu.
But huyu Buddha alikuwa patient. Now that is real love.
Budake amekuwa patient bana.
Yeah, I'm sure the boy will be very grateful, eh?
Ai. Huyo buda huyo atakuwa grateful sana.
The boy needs to be very grateful. Akiamka tu hivi yako.
Na sana ushindangoaje mtu akiwa kwa koma huota.
Sijai kuwa kwa coma. But you know sometimes when you're in the coma you are conscious.
Mimi sikuwa kwa koma, sijui kama ilikuwa koma ama sijui naweza itwa koma ama ilikuwa nini ama ni kuzima.
Wewe ulikuwa kwa coma?
Ama ni kuzima. Sijui kama ni tunaweza ita tu koma. Juu pia nilikuwa unajua sasa zilikuwa zangu zimeshika lakini sasa sio ilinipeleka koma. Tulienda tukakosana na msee akanikula kidevu. Nilikaba kutoka Friday jioni. Nilikuwa najisikia saa tu jioni.
Okay. So ulikuwa na coma for one day.
Nilikuwa na koma ya kitu kaa 17 hours hivi.
Alikukota moja moja polite.
Aliniokota moja fisa.
Uliota ukiwa kwa hiyo koma yako.
Sasa mimi nilikuwa naota. Lakini sasa mimi nilikuwa naota ndoto zinakaa loop. Unaona, unajuanga ile loop kandoto kanafika mwisho kanarudia tu tena na tena.
You are stuck in that space.
Nilikuwa naburuka, nilikuwa naona naenda nafika kwa clouds. Nabebwa na manyonde. Alafu tena najipata tena nimerudi tena tu pale penye nilianzia.
Kwa ground tena.
So sasa nikaa ni ile side ya ile pande nyingine ilikuwa inaniita. Ile pande nyingine sasa ndio ilikuwa inaniita, lakini na mimi
Umekwamia hii pande ingine.
nimekwambia hii pande nyingine.
Okay. Okay.
Naweza kuwa ameota ndoto mingi, ndoto za 20 years zinaweza kuwa kibao sana.
Sometimes they always say that mtu akiwa kwa coma anasikia you can't just react, you can't move. Ni kama sleep paralysis. You know sleep paralysis.
Ushailala hivi mchana, sana sana fanyika mchana saa 8, kama umeshiba tu vizuri ukalala hivi kama umeangalia juu. Unaona, unasikia lakini hauwezi move. So wanasemanga ati kuna mademoni zina dance juu yako. Hiyo ndio inakuwa theory.
Walai ya inaweza kuwa ni manini aje. Unasikia aje na uwezi songa.
Hawezi bro, uko hivi unaona sasa nasema Kartelo, Kartelo. Najaribu kukuita bro na I happen. Inaitwa sleep paralysis.
Ayape wewe uko umekwama tu.
Bro, uko tu hivi unaweza ona, unasikia kila kitu, unajaribu kumuvisha mkono, kuinua mdomo, haijifungui. Mimi ishanifanyikia mara kadhaa na ikifanyikanga hivyo, the best secret, sema kama ni hivi ndo venye naenda nayo nayo, then unafunga tu macho, then baadaye utaamka tu.
Ay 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 ay.
Happens. Most people are not advised to sleep facing up.
Mi zaini ya.
That is where you have most nightmares. Sleep on your left.
Oh, usiku ndio unaotana ma nightmare juu umelala ka ume.
Hata mchana ukilala kama umeangalia juu, chances of nightmares are higher. So it's more advisable ulale on the left.
Ah.
It is more safer and more streamlined.
Ah, again, nayo nimejua leo.
Yeah. Inakwanga hivyo.
We, lakini miaka mbaula nayo, miaka mbaula, miaka mbaula, miaka mbaula ni kibao man.
20 is a lot of. Umekuwa mshachoka kitambo.
Na sasa bado atalalanga. Mimi nikakuwa nimeamka koma ya miaka mbao sikimi siwezi lalanga.
By the way, usioni angelala tena.
Nilipisha hiyo time yote imepotea, mazee lazima ni recover hiyo time. Ah, huyo mjamaa anafaa ako na 20 years ku catch up on.
Akona 20 years to catch up on. Hey, a lot has happened in 20 years.
Juu unajua mtu anakuanga, by the way, unajua piga hesabu, unajua mtu huko amelala nusu ya maisha yake.
That's true.
Kama sasa utaishi miaka 70 unakuwa umelala miaka 40.
Ah.
Unakuwa umelala miaka 30, tuseme 30, unaona?
35. Yeah. Okay.
Unakuanga pia umespend miaka kama 10 kwa choo. Unaona, alafu kuna kuanga umespend miaka zingine kama unakuwa umespend miaka zingine kaa 3 ukikula. So maisha hata ni kama unakuanga na miaka 2 ya kulive. Ukipiga hizo hesabu zote uangalie zile time zote zenye zile vitu umekuwa ukidu. Sikini kama unakuwa na mwaka jamo.
Hiyo ndo umelive tu, yani ile time you are doing something fun nini, one year.
Hiyo ndio sasa umeishi.
Ah, very interesting. Very interesting. Another interesting thing that I saw, Brookhouse walikuwa na prom. Unajua prom ni nini?
Mi sasa kwanza kitu ya kwanza mi sijui prom ni nini juu mi nasikia naona.
Haya, wacha siwache nicheze video, alafu ndio uone, ndio ujue prom ni nini. Haya, check hiyo vida. Yep, ndio hiyo prom.
Prom ni sasa ni hiyo mnamaliza. Nishaiona kwa mamovie. Ni hiyo yenye mnatoka high school sasa mna
Ah. Ni kama unakamsta, ni kama closing party kind of, ni farewell party kind of.
farewell party.
Mnajua nani sijui amenoki nani, sijui mnapeleka nani date, vitu tu kaa hizo tu.
Sasa sisi prom yetu ya hizi sasa wachana sasa hizi ma international, sio unajua hizi mashule za CDF, hizi mashule za nini. Sisi prom yetu ilikuwanga hiyo siku ya mwisho tunachoma vitabu na tunachoma uniform.
Ah.
Hiyo ndio prom yetu ilikuwa tunachoma uniform. Sasa tushamaliza KCSE hiyo siku ya mwisho.
Eh.
Tunachoma uniform, tunachoma vitabu.
You know you can sell them, right? And make some money.
Za nini?
You know that's possible.
Hakuna, mi namaliza kidato natakia nini na vitabu? Mi sitaki mahali hata nasoma kitu yote yenye nasoma.
Oh.
Ati nikae hapo na vitabu za ni unachoma zote. Ilikuwanga prom yetu ilikuwanga ni uchome vitabu. Nini?
Uniform.
Mchome uniform na mtafute mamode wawili wa kuganda. Unaona sasa ule mode mwenye sasa ulikuwa umewekea lawama sasa sana. Sasa ni mode wake hivi. Mnamganda. Mnamtime hivi sasa mnagojea siku ya mwisho hivi mnajua. Hadi kuna mamode walikuwa wanajua siku ya prom hawatokei. Juu anajua huko ana lawama na wadhi sana.
Okay.
Tuna
Hiyo yenye haitwi prom, inaitwa closing day.
Ile mnafunga na mtu. Ulikuwa unafunganga na mtu. Ulikuwa unaweka mtu kwa pori unaambia buda.
Sasa hiyo ni siku yenye sasa tuna masiwa, hakuna kidato nini, mnatafuta mode mnamganda. Kwanza ni hadi mimi mara ya kwanza kuanza madre ilikuwangaje? Kwanza kuna unajua ama mode wenye ukatanga maji. Wewe ukatanga maji. Kuna mode sasa wetu alikuwa anakatanga maji. So alikuwa anakujanga hadi na kakuota amekasunda kwa mbosho. Sisi tumemganda siku ya prom. Mimi sasa mimi unajua mimi nishaingia kwa mbosho. Hapo ndio nilikunywa kanusu kangu ka kwanza. Nilienda nikapata nanga na kanusu. Pia alikuwa na mafua nikapatianga morio fulani hapo mafegi.
Fuaka ni?
Kuna morio fulani hapo nilipatianga mafegi kwanza. Mimi sikuwa idhaa ya mafegi akajisikizianga.
No.
Na bado tukamwingianga ingianga, si ati sasa tunamalizia hapo. Unaona?
Angalia maisha yenu saizi.
Na hapo ni ukweli. Nayo hiyo kufunga na mamode pia si poa. Kama sasa yuko chuo man, usigande mode. Juu nayo sasa ile swara utapata. Ai ai ai. Man, wewe unaweza imagine ati kwa alumni wote wenye tulikuwa nao mimi sasa ndio nimeenda faa sana. Alumni wote wa shule yenye nilikuanga.
Sasa Kartelo, kuna difference ya old boy na alumni ama alumnus, okay? If you left school and you are doing well in life, you are an alumni ama mnaitwa alumnus, okay? Kama maisha yako imeenda segemnege, usijipe jina alumni, wewe ni old boy.
I'm a former student.
Sasa sema ma old boy.
Sasa mi sasa kwa hiyo description umepeana, mi tu ndio alumni. Kwa hii mbogi ingine wenye tulikuwa nao sasa wote, hao wengine wote sasa walienda wakakuwa ma old student. Wakakuwa ma old boys.
Okay.
Ai, hapo hakuna, kuna mwenye alishandwa, kuna wenye hakukosi wawili watatu hivi wenye wameshandwa. Kuna mmoja wenye amekaba saa hii jela.
Kabani? Oh, okay.
Kuna kadhaa kadhaa hapo hivi wako Kamiti.
Your schoolmate.
My schoolmates wenye tulikuwa nao daro moja. Kuna fulani hapo pia aliendanga, kuna fulani hapo pia aliendanga exile. Aliachanga amechoma mtaa akaendanga exile. Tuseme tu kwa hiyo class of yenye tulikuwa, tuseme tu ni mimi tu ndio walai nimeenda farthest. So inamaanisha sasa mamode siku ya prom msigande mamode.
Chorea.
Chorea chorea, mamode wanaweza kufanya upatane na swara mingi sana man.
Okay. Okay.
Simu mamode.
I think I saw one of your schoolmates in this video. Check out this video.
A cat and mouse game ensued between police officers and residents of London, Nakuru West.
Yeah, huyo jamaa hiyo vita amepiga huyo polisi. Huyu ni old boy wa shule yenyu.
Huyu sasa huyu anaweza kuwa ni old boy wa hiyo kidato.
Yeah. Yeah, huyu ni old boy wa shule yenyu. Yeah. But unapigaje polisi na panga?
Eh?
Ai.
Ai, si
Huyu jamaa ama alikuwa polisi pia before aka.
Unajua sijui kama ushaonanga hizi movie za masuperhero. Unaonanga hizi movie za manini za kina Captain America, Hulk, nani.
Superman, yeah. Yeah.
Unajua hadi Kenya chini ya maji tunakuanga na masuperhero. Ni venye sasa wajai jitokezanga. Unajua ni venye sasa hakuna ma movie directors huku hivi ati kawa Hollywood wenye wanaweza wa nini? Ati wanaweza washika mkono na pia serikali haitaki kuwashika mkono.
Kartelo,
Ma superhero wako.
Kartelo, you do know that they are, it's a make believe, yeah.
Eh?
Those are like, it's just a character.
Ati just character.
You know that superheroes are not real, right?
Nani mimi ai, hapana. Huwezi niambia Iron Man, mimi nishaiona Iron Man. Iron Man mimi nilimuona hata si alikuwa mjini last week.
Iron Man.
Na hiyo kinini chake cha machunde hawezi niambia ati hakunanga ma superhero wewe.
Okay. So kuna superheroes Kenya.
Kuna ma superheroes Kenya.
Na so hawana tu watu wa kuwashika mkono.
Ni venye hawana watu wa kuwashika mkono. Sasa kama kuna jango fulani, uliona jango mwenye alikuwa anarudisha tear gas? Ulimcheki last week huyo jango, wewe unataka kuniambia huyo si nini?
Oh, okay.
Eh?
Okay. Huyo wa tear gas.
Huyo si Captain Kenya.
Oh, so huyo wa kurudisha tear gas ni Captain Kenya.
Huyo amebakisha tu ile kishield. Unaona akipatiwa kile kishield hivi.
Eh.
Na alafu mtafutie costume. Unajua sasa wa Kenya difference yao na wale wa majuu ni costume, pia hata costume hajapata watu wa kuwa support.
But Steve Simple Boy alikuwa anavaa hizo macostume hapa.
Yeah, sasa tunafaa tutafute huyo plug wa nani wa Steve Simple Boy, tuanze kutafutia ama superhero wetu hizo ma costume.
So superhero wetu Kenya ni wangapi?
Superhero ni wengi. Superhero ni kibao sana.
Okay.
Kuna huyo returning officer, kuna mimi nadhani mimi naonanga watu wakifanya mastingo na nduthi. Ushaonanga msichana anaendesha nduthi mtaani, anaendesha hivi alafu anaiguzisha, ameiguzisha one mbao, alafu bado anasimama juu.
Huyo ni superhero.
Anasimama juu na unasikia anaingia kwa, na sasa hizo ikiwa tu bado juu akiwa amebalance hivi, anaingia kwa mbosho, anatoa matawi, Anaiguzisha, anarudi pande, anatoa kanjoti, anakaingiza na bado anatoa kachoki hivi anakapiga. Na senke bado
Na ako juu ya nduthi.
na bado ako juu ya senke. Masupahero Kenya ni kuna masupahero hii Kenya mbaya.
Okay. Now, let me introduce now a real superhero, Albert Ojwang.
Pia huyo sasa ni superhero.
Yeah, Albert Ojwang is a superhero. His death has not been in vain. And on Zabe, we stand with the family of Albert Ojwang and the people.
Bana.
And we also seek for justice for the young man. And his death is going to be very iconical. I hope they even give him a road named after him and his family gets taken care of. And if they don't, we will. And also, his death has unified Kenyans. Imetupatia a common enemy, which is corruption and impunity.
Yes.
And we are hoping and working for the best.
Manze
So Albert Ojwang, people power.
historia itamkumbuka.
Of course. Yes, of course.
Masupahero nao lakini wako. Unataka kuniambia Alicia kanini si superhero?
Yo, moving on swiftly. Moving on swiftly. Mosiria, Mosiria. Na kutafuta watu wanapika chakula kwa street. Kuna hii video, cheki hii video.
Hii sasa watu wanakula? Eh? Wale wateja wa mutura kuja muone chenye mnatengenezewa. Mbona unaficha? Mbona unaficha? Habari yako? Hapa ndio mnapikia chakula.
Hapa ni store inachinjwa tu samaki.
Lakini ni aje inakaa chafu hivi?
Lakini hivi jioni inaoshwanga hii vitu yote inaenda chini.
Si ati jioni inaoshwa. Hii kitu ni kama hata mliosha lini mwisho hapa?
Inaoshwanga kila siku. Jioni ukikuja ni kusafi, huwezi pata hii vitu hapa.
Hamwezi tengeneza hata mkuwe na mahali mnawekelea samaki, sababu hapa mahali mnawekelea chini, hiyo ni gunia. Acha kuinua kwa sababu umeniona. Na hii watu watakula? Ama kwa sababu mnaweka kwa mafuta itaua germs?
Wanaosha, si unaona hata ile anaosha safi, wanaosha.
Hapana, tafuta mweke mahali juu, mjengee juu, msiweke chini. Hii mnaumiza watu. Hii mnaumiza wananchi wa Nairobi. Sikuwa na expect hivi. Hata yeye mwenyewe mnasikia tu vile kuko. Hii alafu hapa chini simweke floor. Unaona vile iko? We, unajua usianze kudefend an illegality. Hizi ni nini ziko hapa hizi? Hii ni nini?
Manguo.
Hii ni nini? Hapana, hapa pia pewa notice. Funge kwanza mtengeneze. Hatuwezi anza kuallow hii iendelee.
Ehe. Ndio hiyo.
Amusiria pia yeye sasa acheze chini.
Ana overdo.
Ana overdo. Mimi nakwambia street food bila uchafu hakuna street food. Unaona? Uchafu ni part of the recipe.
True. That is why it's called street food. Yeah.
Actually ukienda hivi kubuy street food hivi upate hiyo area ni safi excess pia unafaa. Hiyo ni red flag.
Chorea.
Chorea chorea.
Chorea, yeah.
Hatuna hivi kwa uingie hivi kwa base ya mturati ama uingie hivi kwa kabuchari na uoni tunyama tu inzi inzi hapo tuwili tutatu. Ai, hapo hakuna utamu.
I agree with you.
Hapo hakuna umuta.
Kama kuna inzi kwa hiyo butchery, ondokea.
Bas.
Yeah. Yeah.
Ati unapata ati mtu ati wa mturati ati yako na kucha ati zimewekwa vizuri, ati kucha zimekatwa vizuri. Hapo hakuna mutura hapo.
Hakuna makuchaka hizi. Na anakutengenezea mtura. Amevaa dust coat safi.
Anakutengenezea mutura. Na amevaa ati dust coat safi.
Alafu anauza mtura mchana.
Na anauza mutura mchana.
Na kuna vidole zote.
Huyo ni scammer. Huyo ni
Ama upate mzee anauza mtura ni Mjaluo. Ah! Chorea.
Chorea. Kuna choche yani unaweza hata ukiingia kwa ka local Kenya kana uchafu uchafu hivi hazitashika.
We are hey. Yeah.
Utaekelea hapo pesa na utaenda tu home bado hata zikiwa zijashika. Ka uchafu ni part of the process bana.
Ndio hiyo. Yep. Yeah. Na by the just putting it out there, tuongee tu juu ya nyama. Sasa we jijazie.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Una mtu wako na kuna mtu mwingine anamkatia. Ha? Ati oh, huyu akati wangu. Chorea.
Chorea chorea.
Mbona akatiwi? Ai. Haya. So Mosiria kauchafu kadogo si kabaya.
Kauchafu kadogo si kabaya.
Kanasafisha.
Yeah. Kana nini? Kanaongezeanga umuta.
There you go. Uliona vita ya watu wa Manisa na watu wa tuktuk pale Nilimuru?
Nilimuru.
Baridi. Baridi imeweka watu kwa vita. Watu wanatafuta joto.
Watu wanataka kukaa wakiwa engaged bana.
Lakini hiyo vita yao ilikuwa peti.
Ai, ilikuwa ile.
Vita ya mashimo. Uliona venye alifanya matuktuk?
Jo man, sasa hizo ni madharau sasa gani man? Nika yani uliona kama venye mtu nikaa kupiga ka last born.
Ati wewe bana.
Wewe pa wewe.
Ai.
Tutuktuk mazee hata unaweza kaangalia hivi ukahurumia. Mimi hata siwezi kaangusha.
Bana, mi nilihurumia hizo matuktuk by the way.
Katuktuk unajua kama kuangamika tuktuk naonanga hivi kakienda hivi.
Kana oishe.
Kana kanga kadogi kanatembea hivi kwa road hivi.
Eh.
Tuktuk unajua unaweza kuja tuktuk haiwezi kubonda.
By the way.
Tuktuk ukiona hivi tu mbele yako hivi unaipiga teke. Unaipiga sweep.
I agree.
Hiyo na manini wake wote wanaenda chini.
Yeah.
Tuktuk. Hao si wa tuktuk lakini hawana unity kama wase wa nduthi.
Yeah.
Ingekuwa ni wase wa nduthi wangeguzwa hiyo vita.
Aha. By the way, wasa tuktuk hawako pamoja.
Hawako pamoja, hawayuko united.
Because venye hizo matuktuk zimeangushwa, ati uangushe hii, mwangushe ile, mwangushe ile, mwangushe ile, na hakuna consequence.
Manze sasa na hakuna consequence. Ingekuwa mzee wa nduthi.
Ah, oh.
Aya, mimi nakwambia saa hiyo siku kuna Nissan ingelala ikiwa spare parts. Hiyo siku kuna hiyo 14 sita hiyo siku saa hii ingelala ingepimishwa machuma hiyo siku.
Ingepimishwa kaa chuma.
Aya, mimi nakwambia watu wa tuktuk pia nao wamelegeza. Lakini sasa watu wa tuktuk wanaulizana nini na watu wa Nissan?
Wapika lesson from Waswanduthi. Hata sijui.
Nini?
Ati stage.
Stage.
Umepakwa stage yetu. Tuktuk inapaka aje?
Sasa tuktuk hata tuktuk kanafaa katafutiwe hata tu tuktuk tunaweza tafutiwa tu hata tukuli space.
Hata ipakiwe ndani ya Nissan.
Yes, ndio hiyo hata inaweza kujanga inapandishwa hapo juu, si inaweza kuwa kana inuliwa tu hivi.
Eh.
Unaona wale wenye wekanga kile wale watu wekanga kile kitu kia kuweka kwenye gari inaenda, kile kitu kia juu.
Yeah. Akina Munez. Pandisha hiyo. Eh.
Katutu kanaweza kuwa kanakuja kanabebea tu hapo juu. Watu wanachukulia hapo.
It was a very petty fight.
Ni peti.
Let's hope wali solve though. Eh, ati tuktuk zinajaza space.
Sasa lakini hiyo nini yao lakini ni sasa mbona waangusha tu tuktuk sasa? Sasa wanauliza tu tuktuk nini manze?
Alafu tuktuk badala tuamushwe na wenyewe. Wenyewe pia majaza zimelala hapo. Zinakaa kama ukiona kama ile time dogi na kwa na nini anza kula nyasi. Iko na kogonjwa katumbo inaiuma.
Tumelala hivyo tu hapo hivi.
Eh, man, nazihurumia hapo. Man.
Watu wa Limuru mcheze chini. Madere wa Limuru bana.
Karibu ndasema ati hizo tuktuk zilikuwa zinasikia baridi. Haya, sasa protest. So we are shooting this video currently on Monday.
Yes.
Na kuna protest kesho.
Yeah.
So it's gonna air on Wednesday, which means protest ya Ojwang ilikuwa jana on Tuesday.
Ilikuwa.
We are very ready for Tuesday and we are in solidarity with the people, all right?
Yes.
So the protest ya last week, kuna dem, nadhani dem yako.
Na tunaweza kuwa tunajuana.
Cheki hii vida. Yep.
Denge dingo.
Walai.
Denge di, yani
Sijaiona dem mwenye ni mwizi.
hujaipa wanakuanga wau kuwa ni venye sasa si hakunanga wezi wa hivyo direct kimabavu.
Ah. Eh. Kimabavu
Unaona, si nilikwambia hapa, nilikwambia kuna siku hapa nilikuja nikakwambia kuna categories za wizi.
za wizi.
Unaona, sasa hii category ya hii ya kupinchi ndio hatujaiona sasa mademu, unaona?
Yeah.
Lakini zingine wamekuwa akipiga burglary, mademu amekuwa akifanya kuporana,
Walai. No, hiyo nimejua ile yenye unakamia unapata nyumba, nyumba iko safi, kuna nitumie fare na kam.
kutumia fare na kam.
Unajua pia ni wizi.
Hiyo pia ni hiyo ni kuza ni kunini.
Na kuji anazima simu. Oh, simu yangu imeharibika, nataka kupeleka kwa fundi, unatuma.
Ndio hiyo.
Nataka kwenda salon.
Lakini sasa hii ya hivi haina sasa ni wizi wa kimabavu.
Wizi wa kimabavu.
This is the first in history.
Na alikuwa ametime huyo boy.
Mbaya. Sasa sijui sasa huyo dem akishikwa atapigwa moba ama atapigwa kitu. Sijui sasa watu wanaweza, sijui itakuwaje, eh?
Kartelo, focus.
Sasa lakini unaona ni vizuri kwanza kukuwa na equality.
Focus. Eh.
Unaona mimi nabambika hiyo kitu imefanyika kwa Udingo. Kwa sababu tumeshinda tukiitisha hii kitu manze, equality kila mahali kwa choche zote.
Okay.
What a man can do, a woman can do. Unaona? Kwa industries zote bana tukue na magushodo pia. Unaona? Hii industry imekuwa dominated sana na mamorio. Unaona? Hadi sisi wenyewe sasa tuna recruit mbogi yetu. Ukiwa kwa kama unajua tu mdenge fulani hapo hivi anaweza, mdenge fulani anakuwa keuti keuti nini, mdenge tu fulani mjanja. DM DM.
Okay. Equality.
Equality.
Okay.
Yeah,
Speaking of equality, kuna this video that I saw online. Check out this video and you better watch it with an open mind. Check out this video for equality.
This Is not okay. We have grown men still working in mines underground. It's 2025, and look at this. We have progressed so much as a society that this is not okay. We need more women in the mines. I am a feminist. I believe that women can do just as good a job as men can. We need more women in the mines. This is not okay. This is such a sexist thing that only the men are doing this. Where are the women? We need the women. Do you believe in women? I believe in women. Do you believe in women? Then you should be marching in the streets. We need more women in the mines.
Haya, mambo ni kama hayo.
Madenge wakikuwa madingo, by the way, unajua insecurity inaweza panda na 100%. Juu kukunasa kwa mtego ni rahisi. Unajua unaenda kupita hivi choche unaona pale kuna mamorio watatu unalenga.
Unalenga. Oh.
Lakini ukienda kuingia hivi choche uone kuna magushodo wawili.
Nayo nayo.
Nayo, unaona? Alafu gushodo pia wanaweza kuata wanakugeuza. Unapatia hivi gushodo akupe namba, akishika hivi yote nje safisha. Unaona?
Oh.
Mamdenge wanaweza kuwa wanaweza haribu. Juu mamorio wanaweza kuwa wanapatangwa off guard.
Oh.
Vibaya sana.
Ni madenge watasafisha.
Wa madenge watasafisha.
Okay. Now let's move all the way to Eldoret. Eldoret wako na street lights mpya.
Wame nice.
Hawawezi lala. Check out these videos.
Wame nice.
Mimi ndo wa kwanza kurekod traffic light Eldoret. Hebu nani mwingine ameona? Kuna. Nani ameona? Ni mimi peke yangu. Nani ameona? Modi. Hii ni Eldoret. Hii ni Eldoret. Imeanza, niliwaambia. Haya, mnaona? Mimi ndo wa kwanza kurekodi. Haya, na kuona pia. Haya, nani wa pili?
Yep, there you have it. Nakwambia Eldoret is special. I didn't know watu wa Eldoret wanakuanga watu wangu sana, lakini sikujua
Wame nice, wame nice mbaya. Wao wame nice mbaya. Korira ukipigiwa matenje kutoka Ocha hivi wakuambie.
Ah, Korira hata ameshaomba leave. Anataka kwenda kucheck street light.
Anaenda
Yeah, Korira ameniambia bosi after leo tukimaliza Obinna Show live wiki yote mimi nitakuwa niko.
manze. Niko pale mtaani manze.
Anapita Eldoret akiingia West Pokot.
Sasa unataka kusema LD sasa mtu akimiti na dema anamwambia tupatane kwa street light sasa.
Walai.
Hadi Ngware.
Tourist attraction. Watoto wa prima nini outing. Go see the street lights.
Twende tukaone street light.
Government inafanya kazi, government ya koti moja.
Nikisema Eldoret mnasema city.
Nikisema street, unasema light.
Light, street light.
Green light, red light, yellow light.
Anajua hata kuna mtu mimi najua kuna mtu amelala hapo.
Beep, beep. Popo. Ah, of course. Sasa hiyo ni swali.
Anajua
Wanaangalia wanasema, gai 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 gai. Oje, yamune, yamune.
kare.
Imegeuka, imegeuka. Wampiga mpaka simu. So unajua kuna wale wenye hawezi come tao kuicheki. Sasa wanapigiwa story na tenje. Hey, imegeuka. Sasa ni red. Ni red.
Watu wanapita.
Ni red. Hey, imekuwa green. Imewaka green. Hey, imewaka tena. Hey.
Na sasa wanabambika hivyo vyote na street light na wakiletewa zebra crossing. Sio siku watanice vibaya sana.
Parapara imechorwa.
Wakianza kuletewa vitu zenye zinakuanga Kanairo.
In the chabarbar, in the coin in the road, in the drawing is the zebra. Ah, hawatakuwa na vida.
Wakiletewa hizo, wakiletewa manini, wakiletewa kitu ka zebra crossing watasikia.
Ah, zebra crossing sasa itakuwa imemaliza. Alafu unajua street light wamepelekewa hiyo traffic light ile tu ya green na red. So akiwekewa yellow.
Aya, unataka kusema ni kala mbili tu peke yake.
Yeah.
Hata wajafikishiwa tatu wamenaiziwa. Na wakiletewa sasa zile makamenje ziupiga magari zikipita.
Budget. Budget sasa ndio nimekushow sasa nilikuwa naenda hapo sasa ile sha sha
Ile acha utakuwa anapeleka hivi gari anarudi tena kwanza akule.
anarudi tena. Ati hai wacha nirudi tena initwange ingine. Anapiga pause.
Wakiletewa vitu za mjini.
Sasa escalator wakipelekea escalator pale pale Rupas Mall kuna escalator. Aki walai.
Escalator wakiletewa nao itabidi sasa hadi ile security iwekwe ile area, mtu ata control nini, watu wapangishwe line vizuri.
Ah. Ah, nini wamenimaliza.
Watu nini. Na wakiletewa sasa, wakiletewa vitu za Kanairo, wakiletewa sasa vitu kama waxing. Kitu kama waxing ikifika LDC watu watachizi. Wakifikisha, wakiletewa wale manini, wakiletewa ile unanyolewa unapigwa massage sasa.
Ila Roysambu.
Ile ya Roysambu.
Ah, kwanza Roysambu hapo Lumumba Drive.
Wata nini?
Kuna kinyozi zingine hapo. Inafaa nikupeleke.
Ai, sasa wata nice mbaya.
Aki walai inafaa nirudia. Bro, unanyolewa, alafu unaingizwa kwa chuo hivi. Alafu unaambiwa sasa toa shati. Sasa unatoa shati unakaa. Anaweka hivi shingo yako mrembo. Anaweka virgin oil. Anakukandanga hivi bro.
Hivi,
Unasikia kama rent umeshalipa nini, unamaliza, ukirudi site unatoka hapo ni vajo. Wanaume wanamalizanga kusuguliwa hivyo.
Utanifikisha hiyo choche.
Ati siamuke sasa, anaambia ngoja kidogo. Ndamuka tu because tayari ashamuka.
Anasema tulia tu hapo.
Anasema yeah, ndaamuka tu. So unashangaa viti zimejaa, wanaume ashamalizia, anasema 30 minutes, 30 minutes.
Ai.
Wanaume wanaangalia tu ile. Hakuna eye contact.
Mimi za kwanza nywele wa stingo hapa ya kubakisha hapa nywele. Nikiona imedai, nirudi kwanza niambia ninyoe sasa Jordan, ndio sasa tena nirudi round nyingine tena ya nini.
Ah, safi. Ah, that's very nice.
Eldoret sasa wakifikiwa na hizo sasa si huko huko sasa si pesa ya nini itakuwa inaishia huko.
Umelipia stingo. Ah, hiyo hatafanya kitu. Hawatakimbia tena. Wachana nayo. Wacha pole pole, tunawa introduce slow by slow.
Pole pole. Sasa sasa inafaa kuende crusade ama crusade washaipata.
Yeah. No, Crusade wako nazo.
Oh.
Crusade wako nazo. Nikaa sasa hii.
Manyanga wakiletwa sasa manyanga tu waletwa ati manyanga hebu acha wameletwa wamepeleka huko ati akina Manifest huko.
Honey people we know work with. Oh, ai.
Ati wameletwa ati manyanga huko ime
Zile zinadunda hivi. Ah, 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 Eldoret itasimama.
si watachizi.
Itasimama.
Ayo na hiyo hata wanasema hata si city hata wana declare independence. Wanasema sasa hadi wamekuwa nchi yao sasa kivyao.
Itakuwa country. Yep. Hata hii hash grill tu ikienda LD.
Ya, waone plata.
Hash grill tu. Kwanza ile inamwagwangwa hivi.
Kile kiplata hivi wakicheki hivi, watu wanachizi.
Wakuwe na kabuda wao huko.
Hadi maguyodi wenye wako hii Kanairo walai wakalandi kule.
Namo ni live.
Mambo ni vula.
Nakwambia sasa kuna ka video. Wacha tu nicheze hii video kwanza because hii hata sijui ni introduce aje. Check out this video.
This is China's rarest and most expensive dish. This isn't just any meat, but the reproductive organ of the donkey, known as golden delicacy. It's prized not only for its exotic taste, but also for its supposed medicinal and aphrodisiac benefits. In luxury restaurants, it is served stewed, fried, or boiled. The best chefs marinate it with rare herbs and spices to enhance its unique flavor and mask its distinctive aroma. It is said to taste like tender beef with a slight marine note, but few dare to try it. The older the donkey, the more intense its flavor, as it has absorbed the power of nature over the years. This dish is especially appreciated by those who believe that true health comes from the most unexpected foods. In China, donkeys are not only raised for their meat, their milk is used in cosmetics and their skin in medicine. Demand is so high that China imports donkeys from other countries because local production is insufficient. Imagine the business, selling a donkey for more than a car. Thus, this dish has become much more than just a meal. It embodies culinary refinement and some rather questionable gastronomic choices. Would you dare try it, or would you rather pass?
Yo.
Yo.
Punda. Delicacy.
Delicacy ya Chinkung ni wanasema ni
Umuzigidi. Yale punda.
ngori. Sasa hawa Chinkung na unajua mimi naonaje? Mimi naona hii kitu hiyo dish huko China ni kama imefanywa popular na madem sana.
Ah. Kwa nini?
Sasa unajua nao wa Chinkung pia pande ya nini huko wamelegeza. Si unajua hapa unajua kule kama
I don't know what you're talking about.
mimi najua shida yenye inasumbua wa Chinkung nayo ni ma centimeters nazo ndio China nayo kuna shida ya centimeters.
Huh? Aya.
Sasa unajua sasa mademu anataka sasa kunini?
Korir, mi siko kwa hii story.
Sasa makushodo sasa Wachinkung wako hivyo kwani
I'm just putting it out there. Mi sijui nini unaniambia nika wewe umejua?
si sasa hizi si
Ni nini?
ni story inajulikana yani watu wanajua Wachinkung.
Wapi?
Wachinkung nao wanakuanga nje. Mimi nakwambia sasa ukienda hivi ati uende na hiyo jaka yako China. Mimi nakwambia huko hadi huwezi rudi. Huko hadi unaweza wekewa huko ai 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 huko mimi nakwambia huko unawekewa guard of honor.
Guard of honor. 21 gun salute.
Huko unaweza tengenezewa hadi temple. Wallahi huko unaweza tengenezewa nini huko
Korir, are you thinking what I'm thinking? Tuendeni China. Kuvisit. Yeah, let's go benchmarking.
Visit China.
Hey.
Mimi huko sasa madem sasa ndio wamefanya sasa hii kitu ya hii nini ya punda ikakuwa famous huko.
Tutembee China kidogo. Ikakuwa famous. But if we go to China, they will not need hizi za punda.
Unajua ni luck. Unajua kuna kitu inaitangwa luck. Kuna mindset ya luck. Luck mindset.
Oh.
Sasa hawa Chinkung wame luck ama magushodo sana. Unaona sasa wanataka kitu wenyewe inaweza compensate hiyo kitu hadi wanaikula.
Mpaka wanaikula. Sasa badala waikule, wanaikula.
Sasa badala nini wanaidishi.
Unaona?
Hey bro, ya punda jo.
Ya punda man, nashindwa kumbe punda tunashindana nazo huko tu, kazi ni kubeba maji.
Hey.
Kumbe punda zinaweza kuwa tunazifikisha, zinaweza kuwa zinafika zina nini, zinatoa maziwa mzuri hivyo.
Zinaangushwa mizigo. Hey.
Juu inakaa huko iko on demand. China huwezi enda uuze bei ya kutupanisha.
Huko hata by the way, hawezi ona uko unabebesha punda mavitu. Unabebeshaje punda mavitu na punda tayari imebeba mzigo?
Huko huwezi abebeshani mzigo.
Mzigo ya punda huko ni moja. Sema no, no, don't use donkey like that. No, you don't cut donkey. You put donkey things.
Aya, ya, mimi nikaanza biashara ya kulea mapunda.
Za China.
Na ukianza kuangalia vizuri ni kama Wajackoyah pia hakukuwa ametupa mbao sana. Unajua Wajackoyah hizo vitu alikuwa anaongea, alikuwa ameshasoma rada ya mauko. Hao watu wapendi vitu zenye ziko huko ziko on demand huko nje. Naka
Alikuwa ameicheki.
mimi naweza tafuta nini? Mimi naweza hata kulea mapunda hivi na nikijua na mchinkungu mmoja hivi.
Wako wengi hapa Kilimani, hapa Kile. Panga kazi. Panga kazi.
Hawa wenye wako Kenya sinasikia ni wenye waliepa jela huko wakakuja exile huku. Au sio huko wamekuja kujizunda.
Akishwali.
Ule hawezi kuconnect busy ya huko.
Oh, wameka job shwali. Si wanajenga hizi ma building.
Sasa job gani? Unaweza toka China kuja kutafuta job Kenya? Kwani wewe ni wazimu?
Kwanza ya mjengo.
Unakujaje, unatokaje China kuja kutafuta wira Kenya? Ai, hao tu hao wamejificha.
Hao watu wamejificha China.
Na unashindwa wanajificha nini na ufanana wote? Unaweza epa jela na ukae tu kwa street na hakuna mtu atajua ni wewe ama si wewe.
Okay. Okay, so wacheze chini.
Wacheze tu chini.
Vitu hufanana.
Mimi naweza anzia biashara ya kusukuma mapunda huko.
Oh. Okay.
Lakini pia si punda inaweza ishi hivyo ikiwa bila nini. Iendelee tu na kazi, lakini
Sijui.
ukitumia the right procedure ya kutoa the right surgical procedure.
So itakuwa na nyora aje?
Si haiwezi kosa, si nini tu ina
Ipige kuku style. Juu kuku
si iko na urethra inatoa hiyo inaitangwaje hiyo nini inatoa, lakini sasa hii pande ingine yote sasa si imeenda kwa delicacy.
imekulwa. I don't know. We'll find out.
Lakini hiyo ni maisha unfair sana kwa punda.
Yeah.
Imagine ati wewe unalelewa, ati unatunzangwa tu una grow kutoka ukiwa mtoto, ati tu ni mzigo tu yako watu wanagojea.
Hebu let us know in the comment section below. Unaweza kula ya punda? Okay. Which animal part hawezi kula? Yaani huyu mse wa Dapperman anafika job.
Daba ndio aliweka nduthi yake kinyambi.
Dapperman anakam. Dapperman anakam. So let us know in the comment section below which part of an animal you can never eat, because kuna nini ya kuku?
Mimi siwezi kula kanini kakuku. Au kahaga fulani kakuku, mimi siwezi kakula.
Ah, venyewe inaweza.
Ah, hapana.
Dapperman anaweza kosana na yeye vibaya sana. Ndamuuliza akikam. Hata mimi hiyo haga ya kuku na watu wanaipenda inakuwa na mafuta sana. Kuna haga ya kuku, kuna mguu za kuku.
Ngozi ya nini? Kuna onanga watu wakikula nguruwe, kuna ngozi na kuna mnyama pia. Wajua hii ngozi yenye huko unangi kuna pande ya ngozi yenye iko na tu nini? Ushaionanga kuna kuanga na pande ya nini? Kuna kiskin kinauzangwa kia punda, kia nini inaitangwaje nguruwe. Hiyo siwezi kula mimi hiyo ngozi.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Ah, zai. Punda inakuanga imeogelea kwa uchafu sana bana.
Okay. Okay. Yeah, so let us know in the comment section below. So we're going to pin this here. Which animal can you never eat, or which part of an animal can you never eat? Na hii ya Wachina wewe nayo nayo. Ama wewe pia tena kidogo unapata mambo ni tricky.
Animal nayo mimi naweza kula yoyote. Ah, kuna yenye siwezi.
Unaweza kula nyoka?
Ah, kaina kaa hiyo ndio iko tu sasa inakulika. Unajua mtaani sisi tuko tumekula kila kitu tu, unajua ni venye tu hatukua tukijua tu, lakini.
Okay. Last but not least, kuna dem alikam ku find out house manager wake amepanga kazi kwa keja. Hebu check out this video.
Tu hata bidii yenye itakuweka.
Haya, twende tuoneshe hiyo karatasi.
Ngoja tu kidogo Kevo, Baba Jide naingia dakika moja.
Ngoja wapigie mia.
Vitu ya uchawi inakuanga hiyo tunajua hata watu wanasukumiango, lakini wewe
Eh.
Lakini sasa mimi, lakini unaona mimi Kevo, sikupenda kwangu, nimesukumiwa.
toa. Haya, na siku nikusukumiwa hata mimi ni Mluya najua hizo vitu. Lakini sasa toa hizo vitu, choma hizo vitu.
Unajua? Sawa, acha
Unajua hii ni nyumba yenyewe utaharibu.
najua nitaharibu.
Ati analeta msichana aoreke hapa nitoke.
Hivyo ndio wanakuanga. Wewe ni kabila gani?
Mluya.
Hivyo ndio wanasukumianga mtu.
Uona nisukumie mama Jide.
Na hata huyo akikuja, huyo atafukuzwa. Si ati atakaa. Huyo atafukuzwa bado. Sasa ule abaki anatawala.
Baba Zeden.
Mimi sijui ama utakuja huko akufariki.
Sasa wewe ni ubidi uende utoe tu hiyo karatasi uichome pale.
Eh? Sawa, halafu Mungu wangu asanti. Asanti Mungu.
Maki usifurahiange kuharibu mtu.
Asanti Mungu, asanti Mungu. Wewe ndio umeniokoa.
Enda uongee na Mungu wako vizuri.
Ekelea hapa. Toa moja kwa moja babake.
Ah, tuambie hiyo nyeusi ni ya nini? Anza na hiyo nyeusi.
Sasa na nyeusi, nyeusi ni ya kusumbua.
Anza na nyeusi.
Hii nyeusi ni ya nani? Ni ya Baba Jaden.
Usimuogope, ona hakuna mtu, usiogope, sema ukweli yote, sawa?
Ingia Baba Jaden.
Ah, siingia, ngoja akae hapo.
Hii nyeusi ni ya Baba Jaden, angejifunga hivi kwa mkono. Alafu hii
Akifunga, tumalizie story by story. Akifunga.
Achana hiyo nyeupe, turudi kwa hii nyeusi.
Akifunga.
nyeusi
Hebu wewe jifunge vile alikuwa anataka kujifunga sasa. Tunakufunga wewe mwenyewe in the name of Jesus.
Hii nyeusi, hebu funga basi.
Nani ashike uchawi? Nani ashike uchawi?
Shika na meno yako.
Nani ashike uchawi? Haya, sasa kama angejifunga hivyo halafu
Hivi angejifunga angetembeanga nayo, angependwa. Unaona, si ati kitu mbaya.
angependwa na nani sasa huyo?
Na
Wewe hujui kitu ya uchawi, nyamaza. Angependwa na nani?
Na wasichana.
Na wasichana. So mnamletea bibi na bado mnamtafutia wanawake. Haya, hiyo tumeelewa ni uongo. Tupatie nyeupe. Hii weka kando, hii utarudia na makofi.
Hiyo iko na mashingo.
Haya, iko na shingo mbili.
Alafu hii ilikuwa
Wacha kumupoint. Abia hawa ndio wale watazamaji.
Tuangalie sisi. Tuangalie sisi ule dawa itamshinda junior uko unaroga. We out of cash. Hii nyeupe.
Sasa hii ingefungiwa kwa nyumba
Wapi?
kwa msumari fulani.
Huko ndani, mahali ulikuwa unaangalia.
Si kwa bedroom hapa. Alafu ikae ikihang.
Kwa sitting. Hiyo ni ya kufunga.
Na iko na shingo mbili.
Ni ya kufunga huyu akuwe mjinga kabisa asiwahi jua kitu yote.
Anacheka.
Ehe.
Si tunacheka Mama Jaden.
Wewe. Wewe endelea uko sawa, wao chana hawa ni hasira. Angekuwa mjinga yetu endelee.
Alafu hii ungefunga kwa kiuno yako.
Nani angefunga?
Not kwa kiuno yako.
Wewe ndio ungenifunga.
Hapana, wewe mwenyewe tu.
Si usha hii isha unaona
Ningechukua.
Ushakuwa ushakuwa wazimu.
hii? Hii isha kufanya umekuwa mjinga, si imewekwa hapa. Si inawazunguka sana, ni roho chafu inawazunguka.
Sasa hiyo
Sasa mimi nijipate nimeshika hii.
Sasa ukijifunga hii sasa umejifunga wewe mwenyewe. Nani anakusaidia?
mwenyewe.
Huyu atakusaidia na nini?
Hakuna.
Ataona uko nomo. Halafu.
Alafu sasa hizi naweza shika niongee?
Na usimwage kitu.
Na hata hiyo
Fungulia hapo.
Simwagi glass moja.
na unanielezea, si ndio?
Ngoja tuelezee mama yo.
Acha eleze, acha
Haya.
Ngoja
eleze.
Haya, haya, haya.
tuelezewe.
Alafu hiyo glass inatumika kwa watoto. Alafu hiyo glass moja inatumika kwa, alafu hii dawa sasa ya miti inatumika kwa Baba Jaden.
Ifanye nini kwa watoto wangu?
Watoto. Ili watoto wasikae na yeye, watoke na wewe waende.
Na mimi nikuwe wazimu juu siwezi hata bwanangu na boma yangu tu hivyo, si ndio?
Sio wazimu. Wewe ukui wazimu. Wewe unatoka.
Aliniambia aje Samii? Aliniambia nitakaa hapa lakini nitakuwa naenda na waona wakienda kwa kitanda. Ulisikia hivyo? Aliniambia hivyo.
Alikwambia hivyo?
Ati nitakuwa nawaona wakienda kwa kitanda lakini mimi nimezubaba.
So huyu akue zuzu.
Huyu si mtu, huyu si mtu tunaongea saa hii.
Ulisema atakuwa anakubali kila kitu. Ulisema hivyo.
Huyu si mtu ati nitakuwa naambiwa kaa hapo inakaa.
Lakini mimi nashindwaje? Mimi nataka nikusaidie.
Asomwe tu.
Sawa, nachomwe tu.
Kama uliongelesha huyu mtu mpaka vitu na mdomo unamwambia utakuwa unaenda kwa kitanda shwari.
Ati imagine
Sikia, ni spirit
Ulisema hivyo, ulisema hivyo.
ndio nifungue hii kitu iko hapa.
ya
Nilikuwa tunamuongelesha nikiwa hivi. Uliniona? Si nilikuwa nakuchukua. Ati nakumaliza. Kama utoi hizi takataka zote hapa nakumaliza.
Kuna yenye iko
Wewe mbona una
Wallahi Mungu mmoja.
evidence na iko hapa kwa simu.
Tutakuua tu.
nasi utoe, toa tu tuende.
Hatutaki mtoto vile unafikiria.
Nakwambia ni hii, nimemweleza venye iko.
Yenye ulisema inakaa hii long iko wapi? Iko wapi?
Ile inakaa irongi yangu, ati ako na dawa inakaa irongi yangu.
Iko wapi?
Hiyo longi nilikwambia dawa yenye inakaa hiyo ni ile dawa yenye nilifikiria yenye anti semeji yangu alifanyanga nini?
Si ulisema iko bedroom na iko na alisema hapa ilikuwa na
Ulisema iko bedroom na iko na karatasi ya black.
Ona.
karatasi ya black.
Ona, kama unataka kusaidika, toa hiyo dawa.
Tutamrambaramba ya mwisho tunamuua. Na evidence iko hapa Kevo.
Hivyo tu.
Hata niende police station saa hii nimemvunja mguu, evidence iko hapa.
Vitu zote zenye umeongea ziko. Si unaona? Hizi ni vitu za uchawi na hazikubaliki.
Unaona nini hii?
Vitu za uchawi
Unaona nini hii?
Tuwachili hivyo
hazikubaliki.
Kevo?
ovyo.
Si utoe hiyo dawa ya shetani yenye umeweka
Toa hizo show
Sikia, acha
huku uvuguliwe
zote.
kunichapa basi
uende.
Si
uso.
Haya, wacha atoe
usimchape,
Wacha
dawa.
usimchape.
kunichapa.
Haya, acha kulia. Toa dawa.
Kevo ni
Mchawi pia analia shwari.
Twende, twende.
sikia, Mama Jaden ngoja.
Twende utoe, mimi nataka utoe nikuachilie roho safi. Nasikia kukurarua, wacha kukupiga.
Yeah.
Ngoja.
Huyu ako na hasira juu huku ni kwake.
Twende utoe.
Toa tu hiyo dawa.
Twende utoe.
Ngoja kwanza.
Tunaenda na wewe, twende, usituambie kitu, ni kutoa, ni kutoa.
Ni dawa unaweza kutoa, sio kitu kingine unafanya.
Twende twende utoe.
Ha, mimi Kevo nimegundua pesa hapa
Twende twende. Twende utoe.
Huyu mtoto ameenda hosi, anaambiwa.
kama ghasia.
Mtoto ameenda AC yenyewe.
Mimi mwenyewe ndiye nimekuja
Yeah.
Tupitie uende ukatoa dawa yenye umeweka
pale nikakuwa
Naenda.
huku, acha ujinga.
pita hivi, pita hivi.
Kai, acha kunichapa
Enda
Acha atoe.
Usimpige, usimpige.
ukatoe dawa.
niende.
Acha atoe.
Ngoja sasa atoe. Pita huku.
Acha kunichapa.
Pita huku. Pia sisi tuko na ushetani wetu, pita huku
Lakini haikai hii.
Inakaa aje?
ukatoe.
Wewe
Inakaa haya.
Inakaa hivi.
hiyo.
Nyinyi mnamwekelea inakaa gani?
Haikai hivi.
Inakaa gani?
Yeah.
Nikipata dawa yoyote ni hiyo, haikai hivyo Kevo.
Sawa, twende basi utoe hiyo.
Twende mama, twende tu basi.
Twende.
Lakini nimeumizwa.
Mtu asimpige, ona,
Enda kutoa dawa ingine.
Usimpige,
usimuguze tena.
Lakini
usimpige.
Haya.
Sawa?
umeniumiza.
Yeah, imagine uko na mfanyikazi unamlipa vizuri na yeye anakupangia venye akubomolee family.
Ah, sasa ni sad sana manze.
It is so sad, eh? Ameplant madawa na manini. Hizo vitu za uko ukweli by the way, hizo za madawa.
Za kamote kamote nini nini hizo? Ah, si ndio?
They work.
Haya, yeah. Kwani sisi kwa mbogi yetu nadhani ni watu wangapi wamekulishwa nyasi? Wengi sana. Mbaya, hadi ile kuguruma generator tumbo. Kuna mamori wengi.
What do you mean kugurumejerera tumbo?
Kuna mori ameiba generator hapo juu siku fulani. Sasa hiyo ni nini tumbo tu kinatoa tu nini ya generator. Hizi vitu ziko. Watu wanadhanianga ati ni vitu hakuna. Wewe unafaa ukae ukiwa rada sana.
So you are superstitious.
Si superstitious, hizi vitu ziko. Wacha nikwambie, wacha hata unajua hata kama wewe mwenyewe na ndio maana unaona sasa kama wewe unaona vitu zenye zinakufuata. Juu kama mimi nimekuwa najaribu kuangalia story yako na magushodo naona hapa kuna kitu si ya kawaida. Unaona? Juu kuna design yenye bado hii story imekudhigiza mbaya. Nasikia oh. Wewe kwanza unafaa ukae, wewe unafaa maombi wewe. Unafaa uombewe eh.
Mimi
Unafaa unaombewa. Hebu jichore msalaba hapa kwanza. Na utafute mafuta ya kondoo na mfupa ya nguruwe weke hapo kwa mlango.
mlango ya wapi?
Si mlango ya kwako kejani.
Mfupa ya nguruwe na mafuta ya kondoo.
Eh.
Mafuta ya kondoo nafanya aje?
Eh. Si ni ya kukuzuia hizi vitu. Wewe hujaona manze vitu haziko venye zina nini vitu eh?
Vitu gani? Vitu gani?
Magushodo hujaona yani unajaribu lakini bado. Kukuja wanakuja ndio hadi wengine mnaweza na wazuia wasikufikie. Yaani wako kwa wingi, najua wako hivi, wengine hata wana dance TikTok, wengine wana, lakini bado haujapata haupati ule ati mjamo ati wa kutengeneza nini na yeye. Kuna ngori mahali, kuna mtu amekufanyia kuna mtu amekusetia mbaya.
Kuna mwingine amenipenda TikTok. Hebu cheki hii video.
Wote tuimbe. Haya haya. Haya haya. Haya haya. Cheza we. Wewe we. Mama Amina we. Mama Amina we. Cheza we. Wote mikono juu. Wote mikono juu. Wote tuimbe. Haya haya. Haya haya. Haya haya. Cheza we. Wewe we. Mama Amina we. Mama Amina we. Cheza we. Wote mikono juu. Wote mikono juu. Wote tuimbe. Haya haya. Haya haya. Haya haya. Cheza we. Wewe we. Mama Amina we. Mama Amina we. Cheza we. Wote mikono juu. Wote mikono juu.
Unacheki hiyo mpaka ananichora kila mahali nini?
Wanakuchora lakini na wewe bado mwisho unapata wote hakuna mwenye umejaribu kunasa. Wote hakuna mwenye umenduano imenasa.
Mimi nani kwa mimi nataka kundoano kunasa.
Hapana, fanya aje? Kuna nani anaweza kupatia namba ya mse nani wa Jesus Winner. Namba ya huyo mse unafaa kwenda chachiko uombewe. Juu hapo kuna mtu alienda hivi akasema huyu msee Bagushodo apatane nao lakini asiwahi pata mjamo wake wa kusonga naye na akipata wasumbuane. Sasa wewe ndio unafaa sasa ucheze kiwewe sasa ujue venye utaondoa hizo manini zenye umewekewa sasa.
Kartelo unajisikianga saa ingine ukibonga.
Ni kusema tu. Ni kusema tu, hebu siku moja jaribu ukiamka usitoke, ukitoka kwa kitanda hebu utoka na reverse. Unaona uone hiyo siku utaniambia, hiyo siku utaona kuna kitu itafanyika man. Walai. Jaribu hata
Nitoke kwa kitanda na reverse.
Vestiko na boxer jaribu kuzipiga inside out siku moja uone. Hadi useme kuna gushodo unaona ule manzee ako sawa nafaa kunina. Ile siku yenye unaenda kummeet, pick up side inside out.
Nivae boxer inside out na vest.
Uone ndio inazuianga hizo magic magic, hizo ma black magic zenye unaweza kuwa umerushiwa.
Oh, mi nimerushiwa black magic.
Si kunaweza kuwa na chances, unaona?
Okay.
Kunaweza kuwa na chances. Pia kitu kingine unaweza fanya, uko na compound. Unaweza lea zile mabata. Unajua kuna mabata fulani sijui detecting nini. Unajua hizo mabata?
They are called geese.
Geese basi ndio hizo goose hizo. Lea goose. Zitakuwa zina detect kama ile siku yenye una nini hivi utakuwa unasikia zinachachisha. Ukisikia zimechachisha unajua kuna mtu wako mahali
Zina detect nini?
ako kuchinja kuku nini, ako kuchinja kuku usiendelee.
Okay.
Unaona?
Sawa.
Sasa we cheza kiwewe. Hizi vitu ziukua man.
Yeah.
Ziukua.
Na mimi nimewekewa.
Unaweza kuwa.
Wewe umewahi kutana nazo live?
Vulai. Mimi nimepatana nazo, nimezi experience. Mimi sijui unaona hata nini, by the way, hata watu wachange kulaumu, watake kulaumu watu. Mtu anaweza kuwa ni kitu amewekewa. Uko hapo unashindwa mbona mtu wako ana cheat. Si kupenda kwake, ni kamute amesetiwa kitu, unaona?
Hapo sasa nimekubaliana na wewe.
Unaweza
Ni ukweli.
ni ukweli.
Hapo nimekubaliana na yeye.
Ukipata sijui umepata matext kwa tenje yake, usichachishe, muombe.
Ati oh, men are dogs.
Tafuta mfupa ya nguruwe.
Imagine.
Unaona, hata usimwambie.
Yeah.
Akitoka asubuhi wewe mwekee kamfupa kanguruwe hapo ndio aende akiwa protected.
Fight for your man. Fight for your man. Sikupenda kwake.
Fight for your man. Ati unaona ati kitambo mlikuwa mnatembeanga naye hivi, kuna venye mkipata ngala nini anageuka. Si kupenda kwake. Hiyo shingo inapelekwa na nini, black magic inamfanya na nini shingo.
Sikupenda kwake kuvunja shi. Anavunja shi?
Bana.
Ukweli.
Ni black magic.
Ni black magic.
So watu usijudging mtu haraka.
Thank you. Sasa nimekubaliana na wewe.
Ni hizi vitu.
Ati oh, hakuna ati unampea kila kitu lakini bado tu ana cheat.
Ana cheat.
Unasema what have I not done for you? Shida si wewe my dear.
Shida si wewe.
Amewekewa vitu.
Amewekewa vitu ati sijui ako na demu huko kwa job.
Imagine.
Usiende huko kwa job kusumbua.
Ni huyo demu, usimharibie kazi. Uwe pigana vita ya nyumbani. Haki ya nani? We, mambo ni mingi.
Mambo ni mingi man.
Mambo ni most. Ha?
Sijui ati afikishi pesa kwa nyumba.
Ati oh, analipangwa hatujui salary.
Alirushiwa kitu pesa ipoteleanga hivi kwa pombe na mademu, unaona? Si kupenda kwake.
Yeah. Okay.
Hata saa hizo hajijui.
Yes. Ajielewi.
Ajielewi hata ako kwa hali yenye hata hajui ni nini inaendelea.
Yeah. Amekwanga romantic kidogo kidogo, romance imereduce. Sikupenda kwake. Mambo ni
Zunguka kwa nyumba manze, tafuta tafuta tu vitu. Ukipata hivi kambegu ka nini hivi ujue ni yako kambegu.
Ni yako kambegu. Speaking of, on a serious note, I want to invite everybody for the Men's Mental Health Awareness Walk.
Bas.
It's happening on the 28th of June. It's for men. We are losing a lot of men to depression and suicide. And how about we come and walk for men? On the 28th of June, we're having the Men's Mental Health Awareness Walk. Iko pale United Kenya Club, iko Tao. Hapo tu kando ya ni St. Paul's. Yeah, hapo tu kwa roundabout. Hapo tu kwa roundabout unataka kwenda Mamlaka Chapel hapa kando. Before ufike YMCA. So YMCA hapa kwa corner, kuja hapo, it's free entry for everybody. Come through, let's walk for men on the 28th of June.
Manze.
Speaking of kupigana online, Pamela yuko wapi? Ulishamaikiwa? So Pamela alikuwa anapigana online. Omosha akanitumia video. Pamela anapigana vita zangu huko online. Sasa mnaona venye tumesema watu wapigane vita za nini?
Ala.
Karibu. Tumesema watu wapigane vita nyumbani. Huyo alikuwa anapigana vita ilikuwa nini TikTok?
So unajua mimi kama next security guard of yours, kuna mtu alichachisha hapo kidogo.
Kuna mtu aliunguza.
Nikachali, ni chali. So umejua mimi nilikuwa huko na scroll scroll, nikakutana jina la bosi, nikasema huyu ni bosi mmoja ama nani?
Ama ni mwingine.
So kuingia hapo nikasema nikamwambia hebu nipandisheni kama mbaya mbaya basi.
Oh, ilikuwa Vula, ilikuwa live.
Kama bosi atanifukuza nifukuze, but mimi nimefanya part yangu, unaona? Hakuna venye wewe utaona msee anachachia bosi wako na uko hapo, unaona?
Kweli hai, si ndio?
So unajua mimi niliingia nikamshow aje, hakuna venye utafanya hivi. So the same same guy, unajua mimi niliboeka juu, unajua hiyo wiki nimeachwa naonana.
Pia uko na manini, pia uko na mapressure.
Na pia umejua na prepare Father's Day.
Uliachwa na nani?
Unajua mimi ni kama father pia.
Manze unaona manze yako alifanya mbaya by the way. Mimi hadi walai ile siku mimi na mimi sister.
Vibaya sana. Lakini sasa wewe una relate na yako. Ulikuwa na nini yule crush yako alafu ukamuona kwa stage na Harmonize? Alikuwa nani?
Wewe ongea mambo ya vita.
Na naambia wewe umejionea.
Sasa mbona mnaanza?
Lakini unaona mimi nikikwambia hapa hivi utafute mfupa ya nguruwe unaniambia ni ujinga. Unaona venye mambo zimekuwa back to back. Unaona na tutamganda.
Yeah, so ilipata niko na stress zangu sasa. Nikamwambia wewe jamaa, oh hivi ndio unataka basi tupambane basi. Yeye mwenyewe kwanza, imagine huyo kijana kumbe aliwahi ingia inbox.
Kana simp kusimp.
Ah, ya.
Hey, I like that he he. Nikamwambia hiyo he he. Unataka mwenyewe, unatusi mwenyewe, anakulisha he he. So nilimwambia mimi kaki akiendelea kufanya hivyo nitadili na yeye. So, honestly alisema nanenanga nikienda kuwatch game. Mwambie next time ukiniona basi hapo nitadili na wewe na ujitokee. Kama wewe ni mwanaume tutafight. Unajua mimi nimeishi ushago. So unajua mimi hata I can carry three men hivi.
Size ya Kartelo.
Hata wewe.
Three men nami.
Ah, Daba man si apark hiyo nini yake. Ni nini?
Manzi amechachisha na hiyo kinyambi yake.
Mega kinyambi yake hapo ana prove a point.
So kuna two place tunatakanga respect. Unajua bosi amenyamaza. Najua is trying to protect brand yangu na brand yake. But mi sitanyamaza mtu akikutusi mbele yangu. I cannot do that.
Yeah.
Alikuwa naunguza nani mtu mwenye sasa unasema ati unaweza mpata bado live bado si ati ni mtu ati nini eh.
Walai, I swear, Naeza.
Ai, unafaa ukuwe scared sana mahali huko. Juu nayo si wewe yeye.
Siwezi kuwa scared mimi. By the way, yo, kuwa scared bro.
Yeah. Yeah, bana.
Yeah. So ilikuwa ni hivyo.
Okay, check out this video yenye Pamela alikuwa analetana juu na watu.
Can you just kuja kitu imekuleta kwa Auka? Kindly.
Pamela, wewe kwanza hata hujui English. You don't know English. How can I argue with an academic dwarf?
Ati I don't know English. Hata nikwambie you cannot address boss wangu na niko hapa. So acha kujifanya oh nini nini, mi sijui kizungu. Niwekwe na wewe mi I'm better than you. 100K nini Auka, you respect Obinna and you respect me.
What is your level of education?
Hizi vitu za ujinga haifai kukua hivi.
What is your level of education? What is your level of education apart from kukuwa na hiyo mataparara?
That is bad Auka. I really respect you Auka. Magi gik moko onego bed ne timre platform ni.
What is your level of education?
That is really bad. Akikuja kwa platform yako anafaa I talk about you.
Your level of education.
Yeah, that is bad.
Nyako isomo nyaka kanye gi kisumu mobamgo. Gi sianda motuch.
Obam pidha ngimana ber moingo kata mari. Ati nimesoma wapi na hizo kizungu zangu? Hizi kizungu zangu zinanilisha na zimefika, nimefika nayo mbali bro. Zinanilisha, zinanilisha, zinajengea hadi mamangu nyumba.
Winje koro ifika mbali taro nakupatanga pale nini Mirema Paparilo alikuwa amelewa.
So Auka, I respect you and mimi siwezi kaa tu hapa ati mtu address nini my boss. Huyo mtu ameitoa mbali na that is bad.
Onge Amekutoa wapi? Timer imer Mirema kapile gi Kongo County.
Mimi sijai kunywa pombe.
Wewe nakia
Auka, obvious nakuanga live yako. Sijai kuwa kunywangi, I don't drink.
Haya, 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 haya,
So hiyo ni yako.
haya.
Mimi huendanga, mimi watch game.
Miya mama no kaendi ero ibod miel kanyo.
So you cannot nini. Kama una maisha, enda kwake Obinna, kuna platform yake, go and address him there.
Nyako in wek duoko isoda in
Justice for Ojwang.
Wacha turudi kwa penye tulikuwa. Hiyo vita ya anyway, mi vizuri sionangi hizo vitu. Yako wele kidogo. Hiyo ndio mdosi wa Pamela tumheshimu and.
Yeah, that is bad. Kama kuna issue aseme tu uko not kukuja kwa Auka TV. I respect Auka TV, I respect Obinna TV. Those are all my bosses. Auka aliniokota, Obinna stood with me and I've done like amenifanyia mingi.
And I respect you, Pam.
Yeah, so there's that part. So this is what I would say. Majority of the people that will hate on you online, mostly unapatanga, like me, I've seen a lot of people, unapata msee amecomment mahali, either Nairobi Gossip Club ama something, be negative. When you tap on their profile, unapatanga alikuwa kwa DM yako aki either uliza for help ama something, alafu hukuona, then akageuka sasa akakuwa.
Bita.
Yeah.
Some even want to be like you. So msee amefika hapo, msee amekutukana, msee amekuadvise venye sijui huwezi kufanya, and then unaangalia profile yake, unaangalia picha zake, uko like, wow.
Yeah.
Sasa kuna kitu ya kufanya, unalenga hiyo story.
Una hata tu nini tu.
Lakini wewe pia zingine usilenge bosi bana. Be a man.
Ndio nijipate kwa mashida. Sikia.
Be a man, zingine usilenge.
Now, do you know true power? True power is knowing the amount of damage you can create
Yeah.
Eh.
and choosing not to. Now that is true power.
Ni kweli.
Unaangalia hivi msee uko zile, with one phone call I can ruin your life. Then you choose to walk away. Now that is true power.
Let me tell you bosi, unajua mimi since nikae na wewe ndio nimeanza kukua cool. I need work hata duoki.
Si wewe ni demu Jaluo.
Iko hata goi.
Mademu wa Jaluo wote wanakuanga hivyo.
Mimi siwezi kuwa cool honestly.
Hawezi kumwambia kitu,
Hawezi
Alafu
including my sister.
najua, hawezi kusho.
unajua mimi hata nikiwa hapa nisipoongea like na feeling tu hiyo kitu inaniuma, mbona siongei?
Eh. Ai.
We by the way, nimeona umechange mapost zako online.
Eh.
Aje?
Wache hiyo maneno.
Kuchange nini?
Unavaa madress.
Siku hizi umeanza kuslay slay.
Aya, hata
Is he not the person who told me usikue morio?
wacha kwanza pia kwa wakunywe.
Nilikwambia usikue morio lakini pole pole. Sasa wewe all of a sudden umefika tu 360. Alafu hata zile nilikupea na Tony Aero mbona hujapaka kwa nywele?
Si tunafaa turudi huko boss. Si nimepaka, hebu nusa.
But si una nini unapaka ile ya kukal, si kunusa, kuna venye inafaa ikae, si kunusa.
Hebu.
Alafu wakutrimu kando kidogo, nywele ikam nikae na kambox. Wacha niongee na Tony urudi tena kesho.
Okay.
Ndio saa uende pale Tony Airo saa wakupatie ka fade kingine, alafu sasa tena hapo roll vizuri, so ukae kidemdem.
Waambia kupatie vocha ya mwaka mzima. We.
Alishasotiwa. By the way, tumeimprove kuvaa by the way. Siku hizi unavaa kaa dem.
Yeah.
Umeacha kuvaa zile nini zako ulikuwa unavaa hapo, unakuja na kinyaza sijui unakaaje.
Usikie mtu aliniuliza kwani wewe unilipa mapema. Fuata aliuliza ulilipa mapema.
Pato. Oh, Pato hajalipwa.
Sasa lakini unaniambia sasa Pamela, nyinyi kikuja ni nyo nini nyinyi amrudingi manyu.
Ay, manze, hivyo
Nayo nayo.
Aya ya ngori sana.
hivyo, yeah. So ni hivyo tu.
Nayo nayo.
So penye mkiniona mrespect this guy by the way.
Ah, we wacha kupigana online.
Yeah.
Achana nayo.
Sipigani, nimesema tu. Umeona hiyo bado hata sijapigana. Nilikuwa na just a warning boss, warning tu. So nikipigana na yeye utasema je?
Pia mtu akiunguza pia usimwache. Pia
Maze.
pia mtu anatakanga pia kidogo na
Hiyo atanizoea, hiyo atanizoea. Atakuwa na shida, oh, we. No, hiyo hapana. Hiyo hapana.
unashtuliwa kidogo kwanza.
Haya. Enu nilete Dapaman. Mwambie atoke kwa hiyo pikipiki yake akuje hapa na mambo zetu za ground. Na waambie waweke chakula standby.
Ameweka senge kinyambi.
Jamaa
Wataka kuniambia yani mademu wa nini hata ukiwa na hao wawili hata uhitaji mnesi.
Wajaluo wawili ni wengi.
Wawili ni wengi hata mjamo.
Mmoja tu anaweza peleka watu stress kwa plot. Ai. Wanakuanga roho juu.
Lakini naonanga mtaani roho juu sana.
Wanakuanga roho juu, wanakuanga ready for war at all times.
Siku zote.
Yes, siku zombo wako standby. They fight for you. Hey. Okay. Nilikwambia wache kunisalimia hivyo na nini.
Obize. Ah,
Manze na
Pole pole tu. Sawa.
upako.
Iko sawa.
Ndiposa nikafika.
Karibu.
sasa utanisalimia wewe na madiposa zako.
Niaje? Eh? Oh, ulinizalia.
Amerudi na Kaspersky. Amerudi na Kaspersky zake.
Au amerudi na Kaspersky
Kaspas, Kaspa,
Antivirus zake ziko hapa.
Kaspersky Reddington.
Kaspa, Kaspa.
Ni aje?
Niko fiti?
Karibu.
Ah, niko best.
Tumesikia umepita hapa na
Umeisikia?
moto, moto.
Umeisikia?
Umeweka kinyambi hapo sasa.
Ah, exhaust, double exhaust. Ah, prr, double exhaust.
Ati? Ati?
Iko na double exhaust. Nimeadjust exhaust. Sasa ikipita lazima wajue napita.
Double what?
Exhaust.
Wewe ongea tu hizo mandiposa.
Sasa nikipita
Wewe ongea tu msa.
Sema tu kinyambi.
Iko na kinyambi.
nimepanua kinyambi sasa.
Okay. Iko sawa.
Nikipita ndiposa mtu ajue nimepita.
Iko sawa tu, tumeisikia.
Uko inadi.
Yeah.
Mko aje lakini?
Tuko fit.
Happy Father's Day.
Thank you by the way.
Tuko best, shukran, shukran bana.
Oh, and happy Father's Day to all the present fathers out there.
Nasi presence wote.
You are doing kuna wale wako absent. Being a dad and being a father are two different things.
Sasa unasikia ni happy, si happy dad's day, ni
Ni Fathers.
Oh, ni father.
fathers.
Oh, kama umefather tu. Oh.
Father na dad ni tofauti.
Hata mtu mwenye hata mtu mwenye ameenda father studies, hata yeye ako tu kwa hiyo category.
Okay.
Fathers, fathers, fathers.
Aya. Happy Father's Day. The farthest you can go. Okay.
Nilikupost wakantusi.
Ulipost wapi?
Nilikupost Happy Father's Day.
Ulipost Happy Father's Day?
TikTok.
Wakakutusi? Kwa nini?
Wewe. You have your own dad. So,
But that is true.
but wait, hey.
See, you have your own dad.
Yeah, bana.
I have, yes, but mi sikuposti.
Mi si babako.
Kwani wenye walipostiwa wote ni wote ni baba yao?
Oh. Oh, okay.
Hata baba Mungu ni Mungu, alipostiwa na watu wengi. Mi nikakupost nikaokotwa.
Ukaambiwa sasa hadi wewe kwanza uweke msai na wewe ujiweke.
Walisema eti pia mi nizae niitwe, nikasema we, hii ni ngumu.
Ndio maana bado hujakuwa fadhila.
Ati ulinipost ukaokotwa.
Nikusema uko in the process.
Niliokotwa mbaya sana mpaka nikatoa hizo ma comments.
Ah.
Nilitoa.
Kwa nini?
Sasa natusiwa badala waseme congratulations.
Ai wewe kwani wewe ushaanza kuwa mtu wa self esteem kidogo dapemanda
Acha
Sio self
vile
kukuwa na nini?
esteem, sio self esteem.
Si esteem, esteem.
Unajua esteem.
Ndio hiyo.
But
Ushaanza kubabaika, ushaanza kuwa mtu wa wasiwasi wewe.
Sasa kama umeanza saa hii, ka Pamela anatukana kila siku na hajazima comments.
Wewe Pamela ameweka
Mi natukanwa kila siku sijazima comments.
jo.
Bro, hiyo inaitwa engagement. Okay, wacha nikuteach venye online work. Unaona ukiweka post sahi, na uko na 1000 comments za matusi. Instagram ama YouTube ama Facebook haangaliangi ati ni matusi.
Ni engagement.
Also, by the way, ukienda pale kwa analytics itaandikwa ulipata hii mwezi comments 1000.
Engagement. 1,000 comments. Yes.
Haitaambiwa ati comments mbili zilikuwa za matusi.
1,000 matusi. Ah ah. It is good for the page growth.
Ndio hiyo.
Yeah.
Hiyo matusi iko sawa.
Ndio nimejua.
Good.
Usibabaike.
Hapo sasa ndio
Usizime
Usibabaike.
nimejua.
comment.
Alafu ni ma stranger.
Eh.
Ni ma stranger tu, ni mtu wako hivi tu amekaa tu mahali hivi hata sana.
Eh.
Anasikia tu kubonga bonga tu hivi hata yeye mtoke tu.
Ukiona tu kuna ule matusi zile zinakwanga insensitive, block tu hiyo mtu anaendelea, lakini zile normal unaitwa sijui umbwa, unaitwa nini? Ah, hizo ni normal.
Msimpa.
Ah, hizo ziko normal. Hizo bora tu isikuwe matusi yenye iko either sexualized ama inaitwaje this word. Kuna hizi zinakwanga body shaming, yeah, threats, hizo nudity, hizo ndo sasa una block
Threats.
No.
tu. But zile za kawaida, nudity ni utupu.
Nudity ni
Undethe.
uchi.
But ground inasemaje?
Ah, ground wewe, ground imewaka, ground iko sawa.
Ehe, ground iko fiti.
Ground iko fiti sana.
Okay.
Ladies and gentlemen, allow me to introduce my Zabe Mtaani. Ndo hiyo. Hello my good people, Dapperman here, host wa Zabe Mtaani. Na leo niko na one and only team Queen Latifah. Wamesema lazima waonekane kwa Zabe na waambie bosi kitu. Hapa tuko na Faith Ndeti, tuko na Sheila, tuko na ZP, tuko na Catherine. Hawa wanasema ni kufa kuzikana, na leo panachimbika. Karibu sana.
Haya, mimi ndio Faith Ndeti. Kwanza tuanzie kwa pongezi kwa boss wetu Obinna, ni boss wetu ambaye tunampenda sana kwa kazi nzuri yenye anafanya. So tunataka kumpa hiyo mkono na aendelee hivyo hivyo. Acha kwanza nipitishe kidogo aseme kitu kuhusu boss.
Mi naitwa Catherine, niko hapa na represent Team Latifa. Sijui niseme nini 'cause Mbozi ametutoa mbali, anatu entertain.
Aya, amekutoa mbali tu hapo. Tunataka kujua ni nani ametoa mbali. Aya, huyu ndio mwenye bosi ametoa mbali. Aya, twende.
By the way, anani inspire sana. Vitu zenye anafanya zinatumotivate sana, tunamwombea sana, tunaendelea kumsupport kwa hii life mpaka next life.
Aya, ZP. Kama uko na maubaya toa.
So mi ndo naitwa Zipi. So mi tunaweza taka kusema si tunapenda Obinna, si ni mafans wake diehards. So naweza sema kwanza ni kumshukuru, anafanya kazi mzuri sana, is very hardworking. Tumeona kazi yake, yeah, huwa anani-inspire sana, na tunaweza taka kusema tunapenda Zabe. Yeah, tunakuanga hapo kila wakati tukitaka kuwatch Kartelo, big up, tunafanya kazi nzuri sana. Yeah, wewe unatuchekesha, tuna learn Sheng sasa tushajua.
Topsha.
Magushodo. So si tutasema muendelee hivyo hivyo. Na first nataka kuaddress watu wenye wana fight Obinna. Kwanza niwaambie ako hardworking sana. Mngejua watu wanasaidia na kazi yenye anafanya, sidhani kuna mtu angekuwa anajaribu kufanya hivyo. Sisi ni team Latifa. Yeah, sisi tunakufa na bosi. Tunampenda na hao wenye wanatuingilia online. Yeah, tunataka kuambia hii ndo mwanzo. Tulituma gift mkakasirika sana. Tunataka kuambia hii ni mwanzo, bado hatujafanya kitu bado. Yes, acha bado hatujafanya kitu.
Bado mjafanya. Watu hawajaleta.
Yeah.
Bado hawajaanza kuleta.
Hiyo ni kionjo.
Kwa hivyo mlipigwa vita juu ya gift.
Tulipigwa sana, tunaitwa Lumama Robina. But of course kama tu hapo mwisho mmeweka Obinna, hatumind. Yes, tutakubali hivyo, mnatuita simpas. So unashangaa ati mnataka ati wengine wanasema ati hatuwezi olewa sisi wote. Of course ni ukweli, juu hawezi oa sisi wote. So Cha kwanza nipee Fei awashe kidogo.
Pea
Oh, acha nipee fisi mwenzangu Sheila.
Kumbe kuna kuwasha, kuna
Hey cousin.
Hai kazi.
Kwaje?
Ah.
Okay, naitwa Shikipetu ama Sheila. Mnaweza niita hivyo. Mine is just to say Obinna is doing a good job. Wale watu wamemwatch from way back akiwa huko television akifanya kula kula, mnaweza jua place huyo msaa ametoka. So nikiona mtu anasema ati oh, Obinna is doing this, Obinna like literally guys, focus tu.
Kujeni tu, kuja tu.
Kama hutaki kumsupport it's okay. Enda kwa ule mse una feel like uko comfortable na yeye, support that person. Stop acha ku incite watu ukisema ati oh, like dramas mingi mwache.
Wawache.
Mwache tu, mwache tu. Alafu hii story mnaweka meeting TikTok, like you guys, hiyo energy manzeno, hapana. You can do better. Like just do you. We fanya kitu inakufurahisha. Ukijisikia una support Obinna, well and good. Ukijisikia unataka kusupport msee mwingine, bado iko sawa. Usikuwe ule ati juu tumeambiwa tufanye hivi na jue ni dwanzi unaenda tu manze na upepo. No guys, hapana. Usikuwe hivyo.
We? Zabe leo ni moto.
Okay, haya, na mimi nataka kuaddress tuka kitu tu. Kwanza nianzie na wenye wanapiga Latifa, Queen Latifah, jina yake ni hiyo vita. Huyo msichana hata mkimuita madelulu sijui anajipendekeza. Queen Latifah ni mtu anajielewa na ni mtu mwenye ako na level zake, na si eti akisupport bosi anamtaka. Queen Latifah amtaki bosi, nataka tu kuweka hivyo.
Hapo kwa kutaka tena iko.
Ako na Amtaki, ako na mtu wake na alisha expose kwa social media. Mwende mkamwangalie huko na mtafute huko. What we are doing, tuna support bosi juu kazi ile yenye anafanya, anafanya kazi mzuri na ni kazi yenye kila mtu ana accept. Kama ikufurahishi, si lazima ukuwe hapo. Kama uko hapo tu kuangalia ni kumaanisha pia wewe uko interested. So mwache kupiga Queen Latifah. Na Queen Latifah atabaki tu hivyo. Hata i change. Hata anza kuitwa eti Queen nani, atabaki Queen Latifah mwenye mnamjua na anamsupport bosi na roho yake yote. Na hata mahali pengine ana support, ata support. Another thing, kama unapitisha ujumbe kuhusu watu wanatumiwa, juu tumeona mnasema yeye sisi ndio tunatumiwa kuja kupiga mtu fulani vita. Kuja na evidence zako useme, ama uende huko hizo live mnaenda za TikTok mnatu address huko. Mwacha kusema tunatumiwa na watu fulani kuja kupiga watu fulani vita. Kwanza nataka kusema mtu fulani.
Oh, usitaje mtu, usitaje mtu.
Sitaje mtu.
Okay, okay.
Si hao ni wenu.
Siwakishe. No, okay, oh.
Naweza taja?
Sawa.
Mtu wa group yenu.
Ah, sawa.
Mimi mnaniweka kwa vita zenye siko, wenye mnasema tunatumiwa na Omosh kupitisha ujumbe fulani, kutusi watu, please.
Mosh.
Hata mimi.
Mimi sijawahi ongea kitu fulani, na kama uko na sikatai, if you have the evidence then tuletee, ndo hata mi naweza mwambia aje bro, hizo zenye unafanya ni mbaya. So mwanze kuache kusema tunatumiwa na mtu fulani eti kwenda kutusi mtu. Another thing, Obinna will remain Obinna no matter what. Sisi tuko hapo, tutamsupport na kazi yenye anafanya. Hata akikuja tu acheke tu, bado tutamsupport. Hata akienda tu ainue mikono juu, tuko na yeye hapo. Sisi tutakufa na yeye. Wewe ukisikia vibaya, sikia vibaya. Mtatutusi na mtusi. Kama vile mnamtusi, mnatutusi leo, kesho tu tuko tu. Na tunaamka na tunaendelea. So tunataka kuweka huko kwenu, Obinna will remain the Obinna na hakuna mtu mwingine. Ni huyo tu tunajua.
Wow, haya. So tunatoka hapo pia tuko na another team, tunarudi kwako. Kuna another team pia inataka kujirepresent. Yaani mmeamua ni Zabe forever, si ndio? Mmeamua ni Zabe forever.
Kabisa.
Kartelo forever.
Kartelo.
Haya, mtopsa, haya sawa. Wacha Oh, huyu ana Dapper Man family. Eh? Wapi Dapper?
Penda sana bosi Obinna, bosi wa mkubwa wetu, tunakupenda sana bosi. And sisi tunapenda kazi yako, tunapenda vile unafanya, tunakufurahia, tuna watch, tunakusupport. And bosi, oh, nitakuita tu bosi, si ndio?
Ita.
Ehe. Sisi kama Dapper Family tunasema okay, tunakuomba kwanza ukuje ututembelee, at least tukuwe na words moja mbili na wewe, at least ujue kwa ground venye tuko, ujue venye tunakupenda, at least tukufurahie.
Alafu pia kwa hii group yetu kuna watu wengi maybe wamesoma, wamefanya vitu gani. Venye tu umesaidia huyu kiongozi wetu, unaweza kuja kwa ground, unaweza saidia mtu mmoja, si eti hata maybe kwa kuongea, kwa kufanya kitu, unaweza ona huyu mtu maybe anaweza fanya kitu fulani, unaona unaweza msimamia pahali fulani, anaweza kufanyia kitu fulani, anaweza fanya kazi mahali fulani, ama anaweza fanya kitu chochote tu, unaweza tusaidia kwa njia mingi. And tunakupenda sana venye una support kijana wetu, tunafurahia sana venye unafanya kazi yako, una support watu wengi, kazi yako ni nzuri and we are happy. We love you so much.
Wow. Mumpigie makofi jamani. Hey, kumbe unajua kuongea. Mimi najua wewe ni bubu. Kuja Dori. Kuja. So huyu ndio from Western Bungoma, si ndio?
Doreen.
Yeah, then tuko na watu wengi. Huyu anaitwa Lilian, huyu anaitwa Liz, huyu anaitwa Fanny, huyu anaitwa Miriam, huyu anaitwa Ruth. Then tumekuwa na ule akapi Shan. Tuko na Shan pale, ni mfupi, ni mfupi, ni Mjaluo mfupi. Aya. So bado tuko huyu hapo, huyu anaitwa Benja, huyu anaitwa Mwanga, ni msanii anaimba, ashaika kama nini. Huyu anaitwa Bashir, ni mpishi. Tuko hapa na huyu anatoka Isili, huyu ni wa Isili. Watu wa Isili tuko na mtu wenu hapa Dapperman Family. Tuko hapa na Bungoma guy anaitwa Mose. Last tuko na student wa Masterclass. Karibu sana pia ujaribu ndoi. Okay.
Yes, thank you so much, Dapperman. Asante sana kwa mashabiki wote wa Zabe. So Zabe, I've been a shabiki wa Zabe, Kartelo.
Kartelo.
Hey, Kartelo.
Yeah, Kartelo.
Unafanya kazi nzuri. Obinna, Oga Obinna, you are doing amazing job. And nilikuwa master class yako yenyewe, the master class iliweza. Na pia pale kwa show, manze ulitualika show, tulitokelezea. Na show uliua deadly. Ah, nilienjoy hiyo show vibaya sana.
Ulienjoy? Nani alikuwa show by the way?
Show ilikuwa moto.
Show ilikuwa moto.
Ah, hizo jokes, lakini wase, hiyo place usirudi tena bwana.
Place ilikuwa ndogo. Next time watanini?
No. Okay, place atafungua, lakini kuna place alisema aliendanga, alipelekwa na mtu huko.
Sabina Joy.
Sabina Joy. Hapana, rudi Sabina Joy.
Wewe ulifanya nini Sabina Joy ukikutana naye?
Sijui iko street gani by the way.
Na wewe ulijua aje?
Sijui penye iko lakini anyway.
Bosi hata irudi Sabina Joy.
Bosi usirudi tena Sabina Joy. And ngoma ulicharaza ngoma ukakuja ukapiga hizo mangoma zako. You did a performance ya stage awesome. Kali moto, hata sijaiona kitu kama hiyo. And then twende kwa manze, huyu jamani DJ.
By the way, kumbe
Nani alikuwa anajua? Tulishtuka bwana. Nilikuwa na celeb fulani hapa akaniuliza, kwani huyu jamani DJ pia? So thank you, good job. Mimi nimekuwa shabiki and hustle napiga, nafunza robotics, nafunza AI, nafunza Arduino for kids, and Scratch coding, hizo story na coding, ma programming, those are things zenye huwa mimi nafunza funza pale kwa mashule and also kwa mafamilia, private studies, vitu kama hizo. Na pia kuna hii issue ya AI. AI, everybody saizi tumeenda kwa AI. The world is digital, kila mtu anaenda digitali. Kuna wale ma customer care, mse mwenye anafanya customer care, wase wenye wanafanya kwa naitwa wapi? Delivery, transport and delivery, wale ma receptionist, waiters, nini, au watu wote we need to go digital. Kama huendi digital, ole wako. Kuna wale wase content creators, most of us tuko content creators pale nje. Kuna mambo mingi sana ya content creation. Badala ya kung'ang'ana, you don't need a camera, you don't need so many things, you don't need even a good camera, you don't need even yourselves to see yourselves there. Chenye inafanya tu master some AI tools like ChatGPT, 11 apps, is all those ones. Na zingine mingi zenye unaweza fanya video yako na uupload online na vitu viende tu nywe, uproduce content na uweke online upate pesa yako. So that is what we do, what I do and my team, and tuna train hizo mambo yote. Naitwa Theo, and ukitaka kunifikia namba yangu ni 07 11 0711 60 78 99. Hiyo ndo namba yangu. Anytime WhatsApp wapi unaweza nipata, na pia Oga Obinna bwana, uko na watoto pale home, si nikuje niwafunze funze story na programming, tupige hiyo kazi alafu kila mtu aende digital. I think ndio hiyo tu. Bado mimi ni shabiki wa Zabe na Zabe siku.
Nilikuwa tao. Kakutana na kina Faith Mwende, Faith Ndeti, ZP, Sheila walikuja tukafanya Zabe, big up. But next time mimi naenda Kisii, nimeamua.
Yeah, enda Kisii by the way.
So Kisii mniambie, unajua sasa wanakusikianga waambie.
Okay. Kisii, akuje Kisii wapi? Can we get a contact of someone akam Kisii?
Sasa badala ya kwenda Kisii uende tu Utawala.
Nini kwa Utawala?
Si wa Kisii.
Oh,
Ni headquarter yao.
Utawala ni Kisii.
Davido by the way hata anakaa Kisii.
Utawala.
Wacha
Utawala ndio headquarter bana.
Ongea na Kevu akupange.
Eh.
Mbarambamba.
Kebana tu akta, wacha mimi niende tu.
Oi.
Manza unaingianga hivi manyanga hivi ya Utawala unasikia tu ni Kisii tu kila mahali tu yani donda, dere, wabiria kila mtu.
Yeah. So wenda Utawala.
Enda Utawala.
No, wacha tu
Hiyo fare yote enda Utawala.
Because anafanya ni same.
Eh, hata fare ni same.
mi hata mi nakaa Utawala.
Ah.
Mi nakaa Utawala.
Gaki gaki.
Gaki gaki gaki.
Mozocho. Bwakire.
Bwakire
Bwakire buya.
Manza una imagine hadi Utawala wako na ofisi ya mabasi za kuenda Kisii.
mbuyande ya Wakisii.
Kuna manini, kuna ofisi mtaa, yani kuna pick up huko mtaani yani.
Ya luggage.
Yeah.
So unaweza tuma mzigo from Kisii to Utawala direct.
Hata si luggage, hata kuenda, si lazima uende mjini ati ndio uchukue gari uende.
Ah.
Kunazo mtaani.
Direct.
Naziona
Yeah.
Hata zingitao.
hizo shuttles ni zinaenda.
Okay.
But wacha tu mi nijisunde Kisii huko.
Okay. Sa enda Kisii. So atafika Kisii, akuja atafute mafans wetu wa Zabe, our big up muonekane kwa kipindi pia.
Wacha niende.
So tuongee kwenye comment section below, akuje Kisii wapi, mtu atupatie namba, akuje hapo. Iwake, si ndio?
Nimekaa Nairobi sana tangu nikuwe Mombasa.
Enda hii wiki. Enda hata Thursday.
Huyu kwanza, huyu aliniwashia vita. Uliona hiyo vita? Hukuona?
Kayombo Tole.
Wacha na Kayombo Tole. Kuna vitu ulianza hapa last Monday.
Ah.
Ah.
Na bosi alisema tu yeye ndiye ataokotwa.
Hapana, mimi sasa
Na bado mino nikaokotwa.
Kwa fridge.
ai kwani kulikuwa na
Told you.
Kwa fridge.
mwokoto ili nini?
Aliokotwa.
Mi niliwaambia mi sitaki kuongea juu ya watu wengine. Mkasema hey.
Bosi alijaribu kujitoa ikakataa.
Ah, lakini saa zingine ni poa watu, ni poa tu watu wa nini tu wajuane juane.
Lakini si before itupige, oh, umepigwa. Sasa hiyo ndio uzazi.
Let's just say there are some things
Lakini tuseme watu wangekuwa watu kila saa ukipigwa inajiandika mahali, siwe ungekuwa umejaa mwili mzima
Ungekuwa kichungi.
walai
kama tattoo.
Kichungi.
mimi niko kama Michael Scofield.
Ungekuwa kama Michael Scofield tu ni mzima.
Kila mahali mimba group is space tu ya macho kaa kupigwa.
Nilionanga tu hivi eti kumbe Obinna ni watch. Alafu saa zingine bosi ukienda mahali, wacha kuenda na watu wa kununa nuna fua. Hata kama ni kazi, kuna time mtu hata anafaa acheke a smile. Sikufurahia.
Naongelea nani?
Munez jana hakunibamba.
Oh. So I went with Munez kwa show ya Arnold Xavier.
Ya not safe. Ilikuwaje kwanza nini onyesho ilikuwa best.
Ilikuwa poa sana. Amazing, amazing,
Eh.
Aliingia na ndudi,
amazing.
A big up.
nilimkopa ile ndudi yangu.
Aya walai.
Yeah.
Hukuona?
That was a fire entrance. The jokes were on point. We had a good time.
Arnold Xavier naye na Muran ni msee mgenje big up.
Yeah, Arnold, big up, big up. A lot of artists are doing one-man shows, and it's a good thing. The industry is growing.
Yes.
We're in that place where now tunanawiri, which is good. Arnold, big up. Munez, akaenge huko nyuma.
Amina
Wacha ati akae nyuma, Munez abaki kwa gari. Ama umwachie
Hey, hey.
lakini pande
magushoda angoje huko.
Okay, breathe.
Munez sasa bosi anajaribu eti
Dapper man, Dapper man,
mtu wote mwenye sikia, mtu akiwa
ilikuwa hivi.
Dapper man,
sikia, ukiwa in charge of security
Siungoje kwanza.
Dapper man, Dapper man.
Ilikuwa hii simu, si ndio?
E.
usijam.
Breathe.
Usijam.
Ski advice ya Kartelo.
Mtu akiwa in charge of security hauchekachekangi ovyo ovyo, unaona ni
Hey.
Sasa sikia, unakaaje sura ngumu kama magoti?
kubonda yani.
Si mudosi wako ndiye anataka ucheke. Mudosi wako ndiye amekuwekea hivi kamera. Kartelo. Ameweka hivi.
Unajua unaweza fanya tu bila kuhakisha kamera, like it's the same.
Sasa ameweka na analia.
Ameweka hivi. Sasa bosi anamfanyia hivi. Yaani ni ile yenyewe mtu anataka kucheka but anahofia nini kalamu ya red kwa jina.
Kwa kalama red because amecheka.
Hapana, la
Si wewe ndio ulikuwa unataka acheke, sasa anataka kucheka na hataki.
So ameogopa kalamu ya red gani? Unafikiria anaweza vuta Munez kazi because amecheka?
Sasa si yeye anajua hivyo.
Ah, wewe ushai
Listen, my style is very different. That is why Munez ako na rasta, hajanyoa.
watu wa nini wa mambo ya kucheka. Ah.
Munez anavanga vile anavaa, apigi suti, even though kuna suti amekazana kushona hapo.
Na Munez atatoka aje kwa suti
Mimi niko zile kwa Morio, we ni boys. Mbona unataka kuanza kuwa kama hao? Ati nini? Umefura kwa suti, umenyoa nywele nini?
Ah, lakini hapana, anafaa wacha atafute suti ya black.
Cheka.
Anafaa atafute suti ya black.
na red?
Na unajua kale ka kitu fulani unaonanga wale security wa nini wamekaa kadi hapa.
Wale wa nini wa hapo hawa hash grills wanakuwa na
Hiyo kitu watu hukuwa nayo kama wanaongea na mtu mwingine. Munez anaongea na nani?
Si hata kaa ongei wanaweza kuwa
si nimeona Nick atako na nguo ya security sasa atakuwa naambia Nick, oya oya, chukua simu ya bosi hapo chini.
wanaweza kuwa wanaongea na Nick. Wanaweza wanakaa hivi sasa na Nick unanipata.
Sasa Munez anakuwa in charge.
Nick ako wapi?
Hujamuona kwa sikuruko? Hujamuona?
Why? Nick umepiga security.
Alafu sasa wapatie walkie talkie.
Wow. Sasa huyu anaweza protect nani?
Sasa si
Wewe hata kujilinda.
Hebu Omoshe, hebu simama kando ya Nick. Oh, no, acha hata Omosh, Caleb.
Wasijasema ufure, simama.
Surely.
Nick, hebu msukume kidogo.
Oh wow, okay.
Sasa Munez ni in charge security. Alafu sasa huyu ni ule rana unajua sasa Munez mbio inamshinda.
Mnaweza sana kwa kiingia area kwanza wewe usitoke, anatoka kwanza anaongea kama watu wa FBI hivi hapa, unacheki?
Anaongea na nani?
Si anaongea na nini?
Nick.
Anaongea na Nick hapa tu. Hata kama hata hakuna kaa kuna kitu wanasema, waongee tu.
Ati Nick ni aje? Kuna post nimeweka TikTok, like, like, like.
Like hapo.
Weka comment, weka comment.
Yeah, weka comment mazee.
Ingia na sudo.
Kwanza Nick anakunywa Facebook. Umeona mapicha za Nick Facebook? Nakwambia Nick tulikuwa na shoot video ya Kale Tukaseo. Nick amepiga mapicha na ile gari ya blue ameweka kwa Facebook yake. Mimi na scroll hivi niko like, hey, gari na kaka gari imejua ni nani?
Sasa huyo ndio
Nick
Ma classmate, ma former classmate
security.
mpaka amechange jina yake sana jina Nick Maghana.
najua
Wow.
254.
254.
Sasa new security. Sasa huyo ndio new security.
Okay.
Jo.
Sawa.
Sasa uko na security wawili.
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 Okay. Sasa wacha sasa Munez, Munez wacha avae hiyo suti ya black
Sasa hata mnaweza piga hiyo suti ya black sasa.
Okay.
na avae na miwani. Sasa tujui venye itamtoa suti hiyo.
Okay.
Ikiweza Munez shona hata suti ya papo, no problem. Ukae ndugu ya Atwoli.
Okay.
Na miwani. Lakini sasa msijama ati hakucheka. Hivyo ndio iko. Ushaona watu wakipiga story kwa gym, ati wanacheka cheka. Si unaona tu inakuwa tu ni dimanga.
Sasa chuma ikikuvunja.
Yaani mnaweza jaza hiyo lifestyle ya eh?
Chuma ikikuvunja.
Au hakuna mtu atakuchekelea. Mimi
Sasa by the way, hebu kuna kakitu hapo. Umekula mahindi mahali? Ndio hii.
Mahindi.
Hii ni ya mahindi. Tuachane na hiyo.
yaani vitu zako tu zote zinakuwa associated na chakula.
Sasa ndiposa ujue mimi ni Mluya.
What is mahindi doing in my face? Mahindi.
Ndiposa ujue mimi ni Mluya.
Okay, sawa.
Haya.
Ndiposa
Anakuwa na mastori mingi.
Food ja nini? Mimi nimemaliza. Mimi sinanga siku hizi, sitaki.
umecheki doba ya kinara.
Sasa
Doba.
Yaani umecheka hivyo vyote alafu unauliza doba ni?
doba ni msiki. Oh, si ungesema ngoma.
Ah, wewe ukisema
Keletuka
Kele tukaseo.
ndiposa zako hapo kuna mtu anakuuliza.
seu. By the ngoma iko sawa.
Yeah.
Nimevibe na ngoma.
Ngoma iko fiti.
Lakini hapo kwa ni mali umenikosea kidogo ni ungetuma salamu kwa wingi. Unajua Wakamba ni salamu.
Oh, okay.
Wakamba ni salamu. So ungetuma salamu kwa wingi ndo wajue huyu sasa ni Mkamba wetu. So next time ukifanya song anza na salamu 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 salamu, sasa ndio ulete song.
Yeah. Okay.
Utaona venye watakatika.
Okay.
Otherwise ngoma iko sawa.
Alafu doba za Kikamba pia zutaka mahali swimo, bahari, unaona yani utakanga mahali kuna sasa hapo
Oh, tulipandisha sana video.
Uliweka
Watunge nini kidogo.
hata kama uko na hizo shot una include shot za swimo, za bahari, yani mahali tofauti kuna za kwa waba nini
Za kuchill hivi.
za kupost.
Kwa ile inatoa na Maima.
Was yellow necessary?
Yeah, yellow was necessary.
Juni Wakamba.
We put a lot of yellow there actually.
Baadaye nimeona yellow hapa.
So kwa ile inatoa na Maima kutakuwa na hizo shot zingine. Juu ilikuwa inafaa tuende na Maima.
Ah, kuna bado ingine ina mwok de na maima.
So Maima alisema kuna vibe fulani, kuna vibe Maima na prefer, vibe iko na more of a live band vibe.
Hiyo sasa ni hatari.
Ah, si ndio hiyo sasa. Hiyo si ndio inakuanga sasa nini?
Alafu najua Maima kuna bass.
Unataka sasa ikifika pale climax sasa.
Sasa hapo unaona kwa kaletu kaseu hapo venye kalikuwa tudin tudin tudin.
Sasa hapo unaweka kina Kevo ana twerk. By that Kevo ana
We mbona
Ah, wewe sasa
twerk.
umeinsist na Kevo kutuwak?
Si nilimuona,
wewe pia wewe kwenda wewe
We ni nini wewe?
nilimuona.
Should we call you mister?
unatuakisha watu.
No, Mr.
Wewe
Nobody, Mr.
Should we call you mister?
cheki.
Nobody.
Wewe.
Unajua Kartelo hujamuona?
Huyu jamaa ndio wewe baba na ndugu ananiambia nimshikilie, unaniambia nikushikilie nini wewe?
Wewe na Kevo na kutwerk.
Wewe acha umesindilia hapa.
Si huwa na twerk tao badala ya dance tu.
Yaani unang'ata huku angalia Kevo akitwerk.
Unasindania wewe achana na Voke wewe.
Watch my brand new song.
Voke jilinde, Voke karada man.
Yeah, I have a brand new song that is out.
Yeah.
It's known as Keletu Kaseo. It's doing amazing.
Ah, ni sawa.
Asanteni sana for the reaction. Wewe enda ucomment. Ikuwe good comment, ikuwe bad comment, comment.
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 Umenikumbuka?
Yeah.
Wewe comment.
Mbona unaniwinkia? Una wink.
Ni stingo sio. We ni nini? Surely. Huyu jamaa, mimi naanza kukushuku wewe.
Uja, no. Ah, wewe.
Hapana.
Yeah, so check out the brand new song. Also, you can stream it on all streaming platforms. Ken Maria came through, I came through, and the Vixens on that video came through. It is an amazing song. Go and check it out. It's speaking about a beautiful girl.
Yep.
All the beautiful Kamba girls. So sema, ka kwataka kikamba.
Ka kwa kata Kikamba.
Ka kwata.
Ne wadhomwe.
Kuma. Kuma ni toka kwa Kikamba. Uliza Mkamba.
Ni kutoka ndio eh.
Hata mi nilishtuka hivyo. Nilishtuka. Watakwambia comment section.
Kibeti ni Gushodo. Si ndio? Na kwa wapi? Ni Gushodo, si ndio?
Kaletu, keletu.
Bado
Kabuda, okaba.
nini?
Okaba egulere.
Kaleda. Sa, kabda shava appetizer unaona?
Mbona amevaa nguo imeandikwa mtoto wa Mam Lois? We?
Sikiriko.
Keletu kaseo nyathini lalo pacha.
Lakini hiyo song iko na vibe. Hiyo song
Sasa ukienda hivyo juu tuliona Wanyola, ukakuja sasa Kikamba, unaenda hivyo kwa kila, so tutaka hivi tuone ya Kikale, ya Kimasai.
Yep. You guessed it right. Zote ya Kimasai tayari niko nayo.
Masai ishatoka.
Amasai shat chomoka.
Nilipiganga na DJ Queen.
Aya,
Ni
Yeah,
hiyo sijaikemba, hiyo nayo ilinipita, hiyo
kali.
inaitwa Inchereni.
nayo nitaenda kuikemba.
Inaitwa Inchereni. Ndo ringtone ya Munez.
Mugithi unataka kupigana nani?
Ni wengi. Naweza piga na Tony Young, naweza piga na Waithaka wa Jane, naweza piga na Samido, naweza piga na, by the way, kuna ngoma tuko nayo na Miracle Baby.
Samido, Miracle Baby.
Yeah, kuna ngoma tuko nayo na Miracle Baby. Madoba ziko mingi.
Madoba ni kibao.
By the way, ukitaka kujua bosi hapo muzikangi, julia kwa ngoma.
Yeah. Pamela yuko wapi? Kuja usafishe rada hapa, wanaume wamejaza sana set.
Huyu mtu apumziki.
Manze,
Haufai kupumzika tu ovyo ovyo.
Alafu watu wanampiga vita.
uko na bag?
Yeah.
Nini? Yenye unabebanga vitu.
Niko nayo. Leo ni kama kuna nini? Nimeona hapa mtu wa yellow mahali.
Inga Gushodo aingie ajiset. Huyu unajua ndo ami yetu. Huyu anapigana kuliko Munez huko online.
Songa huko.
Ndio, Nick amekuwa security very interesting.
Hapo.
Na hiyo nguo imemfit. Naona hiyo ndo tulikuwa tunamtafutia role, but sasa tumepata role yake sasa.
Sasa apewe over over.
Afundishe Munez kutembea. Unajua Munez anazubanga.
By the way, Munez kazi yake ni very amazing juu ana focus kwa kazi yake.
Yeah. Ah, Munez na yao focus.
Kama ni kulinda bosi, ni kulinda bosi.
Munez. Munez by the way mimi naonanga ni highly trained.
Munez mgani highly trained?
Munez ame
Munez nimekaa hapa, Munez amekaa hivi na mimi. Na danger inatokea huku. Inafaa niko hapa Munez ako zile za unacheki, zile za rada.
Hapana, hiyo ni tactic.
Munez tactic gani kuangalia mimi hivi?
Hiyo ni tactic, anakaa nikaa yuko rada, ndio kaa kuna mtu alikuwa anafikiria kitu, afikirie Muneza yuko rada ndio ajitoke, aonyeshe true colors.
Yaani hata nani umesahau?
Wewe forget about Munez for a minute.
Wow.
Mama yangu wewe.
Kele tukaseo.
By the way, unajua nakulanga hapa ai, haikuzo.
Aya. Hi cousin.
Anapika. Anapika, hi cousin.
Wow. Haikele tu keseu.
Very nice.
Nayo neti na kwaya.
Hey.
Anapika. Anapika mashamsham.
Sham
Wewe ndo hiyo. Ay, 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 ay.
Ah.
Sasa hii inaitwaje? Special for 8.
Watu wait tu.
1 2 3 4 5 6 7 8. Sasa hii ni yetu.
He.
Kabuda, hii tumemaliza hii story. Hii hata watu wengine watafutie tu zao.
Wow.
Nataka kujua mpishi.
Hi cousin.
Hi cousin.
Hi cousin.
Haikuzo.
Hi cousin.
Hi cousin.
Hi cousin.
Hi cousin.
No, speaking of actually cousins, now for the video of the week, I want to introduce for you a special compilation of the Hi Cousin videos. There are these special monkeys That are doing very funny videos online. Na hizo hizo mababoon.
Kuna hii ya. Oh, not again.
Pia kuna hii nimekaa hapa for 10 years, wanalipisha watu kuniona na
Wanilipe, wanipea cabbage.
Na wanalilisha
wananilisha cabbage.
Ndio hiyo
Nataka haki yangu.
cabbage.
compilation. So check out this compilation for these amazing gorilla videos that have been trending. Check this out.
Mzee anataka haki yake.
Tueleze unahisi vipi kuhusu kazi yako hapa kwa park?
Nimekuwa hapa 10 years. Wanachaji watu kuniona, wanachukua pesa zote, wananikulisha cabbage. Nataka haki yangu. Ndugu zangu, naomba mnishauri, mimi nashinda polini, wanakuja wazungu wananipiga picha, lakini wamiliki wa mapoli wananilipa ndizi. Mimi nimechoka, nataka haki yangu. Na wanaume weusi mnyoe ndevu. Kuna mwingine mmedhani ni mwenzangu, kumbe ni Otis.
Maumbwa nyinyi, nipate mtu anakuja round 2 na wanyoa na panga.
Ai, sasa kuna monkey ingine hadi hapo ya Jamaica inahepea baby mama.
Aya, songa hivi kidogo.
Baby mama, baby mother.
Baby ma want kill me. She want more.
Baby mother want kill me. She want to kill me.
As we are about to enjoy a very nice meal over here, courtesy of Hash Grill. Hash Grill is in Pangani, and above just eating here,
Tusema hapa Gronje. Nipige hapo, pige.
Lete Pamela sahani.
simutulie kidogo ni nini?
Oh.
Rada. Rada. Mnaweza serve tu, lakini sasa mnajua mko na mic. Sasa nabonga to 17.
Oh.
Na Dapa anajua tayari anaongea for 3. So, apart from Hash Grill just serving amazing delicacies here, and you can come over here and do your birthday or any celebration. They also do outside catering, okay? So when you call Hash Grill, they can come and they get to prepare something like this for you in your event. All right, get in touch. Thank you so much for watching this episode. We're going to see you guys on the next one. Comment, like, and subscribe.
Kuna kanini
And go pale kwenye YouTube pia, check my brand new song. It's known as Keletu Kaseo. Comment, like, and subscribe. Tuifikishe pia 1 million, si ndio? Tukimaliza hiyo hivi, tuingie kwa Murima. Nayo nayo. Keletu Kaseo, nyathini lalo pacha.
Sunday kuja tufanye challenge.
Sande tukuje kolabo.
kele tu.
Kuja tufanye challenge tao.
Tao. Sawa.
Na siku hizi yani tuombangi kabuda. Umesahau hata Mungu. Kabuda.
Kabuda hujaomba?
Mungu amekutoa mbali. Wapi?
Umeomba food ama umeombea Mungu? Umeomba kiroho?
Aya, toa kofia.
Na mbona unatoa kofia na ushaomba?
Hii ndio confused element.
Yeah.
Basi.
Okay.